Vita.
Kwa nini wapigane?
Na imagine hawajaishi mbali, wanaishi close sana.
Kwa nini wapigane?
Sijui.
Prezo, hujasikia venye wanaongea kwa ground, huwa wana fight kwa ground, wacha TikTok, wana fight kwa ground, jogo nyalo dhao marach, ok ginyal bedo kamoro achiel.
Kwa nini wapigane?
Nikuulize Nyako,
Giseriwo ng'onyo achiel aparo.
acha nikuulize. King alikuwa na Kolo Kisumu na huyu mrembo, alafu akirudi Kolo anaona video kama hii, King Master ako kwa mrembo like, na huyu ni rafiki yako.
And where is the problem? Si siku hizi kuna kusharing.
Ah, watu watapigana vibaya sana,
Sharing is caring.
Watapigana, they will kill each other.
watapigana vibaya sana, sikudanganya.
Mimi sioni shida hapo, wacheni kublame King Master. Usijaribu kupigana na nani na Kolo. If you want to be a good person, make sure huyo dem
Nimenunua tu mtu mwenye ata nini
Aya, Nyako,
amekuweka kwa maisha mzuri kushinda Kolo.
Nyako, Nyako, make sure
Nimechukua mkate zilikuwa pale.
Usipigane na yeye,
me I'm telling you this for free. Auka. Kolo mimi na wewe hatuwezi pigana na Kolo because me I'm above that Kolo.
Ya mkate ndio hiyo.
Anya kwa dem aya
usijaribu,
Hela amezitupa.
kwa rap. So now we are not
usijaribu
Amekula.
fighting. We are fighting with brains.
We, King Master kuja Kolo amebeba gym.
Sawa sawa.
hapo sasa.
Kolo amejaza.
Bro, sikiza Malisa, you don't know me well. Nani alijua naweza kimbia hapo?
Hela anapendanga kitu mpya.
Who knows?
Ah.
Nani alijua watu watano wanaweza anguka chini at the same time nikienda? Bro, now I'm fighting with brains. I don't fight people in the ground. We can't fight each other. I'm fighting with my brains, bro. We are aiming high. Sawa sawa? Haya.
Kabisa. King, congratulations.
Akutoe kwa hiyo nyumba nani King Master.
Lakini honestly tukiweka tu chai kando, tuweke tu chai kando, tuseme let us reason. King, your nini instincts nakwambia tu you did a good thing. Uweke chuki na chai kando.
Hiyo swali.
Ah, we si King.
Ah, ah, wacha nimjibie alafu atajibu yake.
Ah,
On King's behalf.
King alicheza kama yeye.
Yeah.
Ukipata opportunity na uko njaa, si utakula. King, you did a good thing. Haya sasa mjibu auka, mjibu yako. Auka usitusetie hapa standards ati stand, we koma.
Auka, Auka, I want to tell you this. I want to tell you this for free and no unbwogable in my face or in my side.
yes sir.
I want to tell you this in the same scenario, maybe some, perhaps even you have this scenario, maybe when you are in high school, ama maybe when you are in college thing.
Uh-huh.
So nobody have a standard, bro. Kama imekupata, imekupata, and it's a good thing to me. And nobody will defend me.
Kwani mimi nimenunua mchele?
And according according to arrogance ya Collins, he deserves it.
Nobody will do for me nothing.
Mchele, kwani mchele ile siku
And on
100%.
Thank you.
mchele kwa nyumba?
Thank you.
Yes.
And on top of that, Auka, we dedicate to.
Kolo ako na kiburi. He deserves it.
Men, they don't have your back, they will never protect you. That's one thing you need to know. So don't give these men airtime on TikTok. Don't. Right now wanakutumia, wanataka kukutumia ufike kwa platform zao, wanakupigia, but they will never have your back. Nakwambia leo kitu kikufanyikia, utaona ni wanawake watakuzunguka. There is be no man. I've told you the truth.
Sahii ni wanawake.
Ni sisi
That's true. Hata
Yeah.
tutakusaidia.
mabadiliko sahii ni wasichana tu.
So ukitaka
There's no
Mwanaume amekuja kuniona.
kitu, ukitaka kuongea kitu, and let me tell you, as women we will always tell you the truth, whether imetoka kwa hao wanawake wazee kama sisi, nasikia mnatuita sisi ni mashosho, but these shoshos will tell you the truth because we have seen it, we have seen it all.
We will take care of you.
Umeona?
Hata hao wanaume simple sahii coach.
Yeah. Yeah. So and let me tell you, Spirit, you're a very young girl. You have a lot coming ahead in your life. Usiharibu maisha yako kwa sababu ya hizi machai za
We will listen to you.
Una pesa ongea mambo.
TikTok. Umesikia? Yeah. Be very, very careful. Sahi, you will have a million advisors, but at the end of the day, you are a person that honestly you need help. Sikudanganya. Yeah, you need help.
Yeah.
Huyu msichana Mwakio, she needs help and she needs to be told the truth. Asaidiwe with the truth. Wacheni niwaambie.
That's what I said.
Yeah.
Ukuje tu hapa ndio tunaongea.
But msijifanye hapa eti mtu anakudanganya ati uende kwake eti uende kupiga story.
Just go and
Tu wanaume
Nothing.
relax and take care of yourself and then come
Yeah.
na wao wenyewe wako hapo
back to us.
Usiende kwa wanaume, nimekuambia don't go for any
I will.
Wanaume watu wanataka kumaliza, wanataka pesa.
man's platform.
Umesikia uko na pesa, wanataka kukula.
Sisi tuko hapa hatutaki pesa.
Washaanza kusteam.
Sisi tunataka kupatia advice. Sawa?
Yeah. Ona, I'm supposed to go.
Period. Thank you.
I'm dressing nafaa kutoka.
Okay, then take care of yourself.
Haya, bye mama, bye.
Go.
We need to go back to Nyamavila.
And come back to women. We're gonna take care of you.
We are going back to Nyamavila.
Kuna nini?
The place for that. Vicente.
Yeah, Nyamavila.
Huko nyama kuna nini?
Diana, Nyama Villa ni kwa Kolo.
Kuna nini?
Nyama Villa ni kwa Kolo.
Ona, sikiza. Kate, nani? Huyu Spirit, sikiza. Sikiza. Sikiza Spirit before uende uende.
No, no. Now you're talking with a cousin.
Spirit, listen, the cousin to Spirit, listen.
Yeah.
Avoid anything that would make her violate the law. Follow the law. Hata mkienda kwa Kolo, follow the law.
Yeah, that's why even like I'm telling her I don't want her to talk too much.
No, just follow the law. Kama ni lazima muende kwake, muende na polisi, msiende huko kivyenu.
No, no, no. We have our lawyers.
Nimekwambia.
We have our family lawyer and
Anaitwa Kira. Kira, take care of your house, okay?
Yeah.
another lawyer. So we have decided on something and that's it.
Yeah. Alafu wewe pia cousin ya Spirit, story ni ya Spirit, just support her.
Anaitwa Kira, Kira.
Unasikia Kira? Story ni yake, just support her. Wewe pia usitumike kama mboka hapa TikTok. Watu wa kuhost host.
Yeah.
Unasikia, you have to protect,
Na watu watakupigia
No, no, no.
you need to protect your cousin.
simu na kuingia TikTok yako.
You need to protect your cousin. You should not be like, yeah, that's what you need to do.
That's what we are doing.
I'm just telling you, like, protect her
Okay, yeah.
Be careful.
because she's not okay. Yeah.
Na wanaume ni wakora, watu watakuja kwa inbox yenu kwa sababu wamesikia munatoa pesa kidogo kidogo hivi.
Au watu wanakuandikia hapa chini Tidana na Bo, wanakuambia because wanataka ukuje hapa uanze kuongea vitu zenye hazieleweki.
Na wale mnasema Kate move wewe sijui nini, kwenda huko takataka nyinyi, hata mko hapo mko hapo chini mko hata mna pesa mbwa.
They want you to talk. Wape chai.
Endeni Kira, endeni na nini na take care of yourself na mrudi tu hapa.
Avoid hawa wanaume.
Thank you.
Hawa wanaume si eti wako hapo eti kuwapenda zi. Wako hapo na maisha zao.
Wanatumia. Ai.
Eh?
Inbox yake sahii imejaa.
Si wote mpaka saizi wale waliingia mpaka nao jela na wale walitoka nao, si wanataka kuwapatia pesa.
Unajua hapa TikTok watu wanapenda watu wakipiga nduru. Watu wanapenda watu wakipiga nduru, wakitukanana kuma sijui nini. Hizo ndio vitu watu wanapenda hapa kwa TikTok. But when you want to tell people the truth, they feel very upset. Hawataki, wanasema oh, huyu anabo.
Waliona hao watoto mpaka kila mtu anatoa iPhone 17, wote wanataka hivyo, wakajua kweli kuna pesa. Walikuwa wanafikiria ni uongo, Koro akisema ndiye amefanishiwa hiyo nyumba, na ni ukweli, msichana ndiye ni walichikita ako na pesa. Sasa wote wanataka huyo msichana, na wote wanaume wote wamekondolea huyo msichana macho. Kwa hivyo nyinyi wote wasichana, nawaambia nyinyi spirit, msiende kwa wanaume kwa sababu mtakuliwa, mtakuliwa, alafu mtakuwa kitu useless. Kuja hapa kwa wanawake, hakuna kitu tunawaitisha. Kujeni mufungue roho. Thank you.
Yeah.
Wewe unaweza kampeni jamani.
Kwanza sasa ishapiga vitu vyake.
Watu wenye wako hapa si I think watu wenye wameshawahi enda kotini. Niko na swali kama umewahi enda kotini,
Mimi nishaienda ya.
kuna jaji anaweza kutoa order kama mtu hajakuwa charged?
Hakuna.
No, wale wameenda polisi, wale no,
It happens only in Kenya, only in Africa.
Eh?
sikizeni, tukienda kwa polisi huwa
Hakuna.
Eh.
ni hivi, nisikizeni, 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 huwa inaendaga hivi.
Aya.
Huwa mnaenda kabla hamjafikishana kotini, huwa mnakalishwa, mnaongeleshwa pale na mapolisi because hii ni kesi ya kuelewana. Cause akisema hataki, sasa ndo mnaanza kotini because hawajaenda kwa koti. Huwa mnaketishwa, mnaongeleshwa, mnaambiwa sasa umeamuaje, unarudisha vitu vyake? Huwa kuna kuongea, unarudisha vitu vyake ama urudishi vitu vyake? Ninarudisha, sign hapa, una sign, simple, na una sign witness wakikua au malawyers wake, mnamaliza. So mahali ambapo italeta shida ndo mnaenda koti, hawajafika kotini.
But Niko na swali. Do you know that that is not a legally binding document?
Let me tell you something, Diana, sisi kwetu ina work, by the way, not in nyinyi kwenu America, if it doesn't work, kwetu ina work.
Sio Amerika peke yake.
Kwetu ina work basi.
That's not a court order jameni. Mi nimesema tu si kwa ubaya.
Diana, unajua Kolo akikosa kuabide by the rules anaweza rudishwa awekwe ndani sasa.
Ndio wanaenda kotini.
Ni ile sasa mmeongea
But which rule?
Yake anapeleka
But the thing
No, swali ni
don't abide.
is, we can never change what is happening in Africa. We are abroad right now, but we cannot change what is happening in Africa.
Ya Kate, Kate patia wengine mic.
Aya, sawa, wacha ninyamaze.
Mama,
Mimi ni fala, wacha ninyamaze.
it's not about ufala.
Nisikizeni vizuri. Mkikosanaga mnaambiwaga kwanza kabla mjaenda kotini, muelewane pale polisi. Sisi kwetu iko, si mniulize mimi jamani, mimi sinawaambia kulingana na vile iko, mnaelewana. Mambo za court order ni pale mmepelekana kotini, kesi imesikizwa na kesi ikisikizwa, nisikize Kate, nyamaza.
Mimi naamini Mwakio kwa sababu anashindanga kotini.
Kesi ikisikizwa pale sasa, mwishowe jaji kwenye atasema vitu zirudishwe, hiyo ndo court order inatolewa sasa, vitu zirudishwe. But now wao wamemaliziana pale kwa police station, wameongea kama watu wazima, wakasema tumalizie hapa, vitu narudisha na hizi napeleka, ni hivyo.
Kwanza
Sa ile Collo atakataa, anashikwa na akishikwa hata hafai kulaza.
Mwakio,
Akishikwa tuseme kesho Thursday, Friday anaingizwa kotini, maybe ashikwe Friday, atalala Saturday, Sunday, Monday atakuwa kotini, na si lazima alale, anaweza jilipia cash bail na aende nyumbani kesho hiyo Monday asubuhi akuwe kotini. Thank you.
Kwanza Mwakio, huku mnaambiwa
Swali kwako.
Mimi hata sijaifika kotini, siwezi
hapo kwa police station mtoke
Niko na
nikaongea.
hapo nje,
swali, niko na swali kwako. Najua kuna madwanzi hapo kwa platform wanasema eti Diana thinks she knows everything. Yes, I do know some things that you don't know. Sikukataza wazazi wako kupeleka shule. Sasa nimeuliza hii, lawyer wa Collo akienda kotini aseme that is not a legally binding document, what will happen?
So wanaanza
Can you answer me there?
wanaanza kesi,
watakujiwa.
wanaanza kesi immediately, wanaanza kesi, eh,
Kesi inaanza fresh.
Haya.
mnaanza kesi, mnaenda kotini.
Kujiwa alafu anaanza.
Ya.
Shemu tuwauzumie, tusikie hawa wanaongeaje, hawa wanaume.
Hebu tuzumie tusikie vile kunaendelea, kwa sababu najua sisi tuko Ulaya. Mambo ya Ulaya ni ngumu sana. Kenya mpaka hongo unaweza toka hata kama umeua mtu. Mi siwezi nikapigana na watu wako Kenya na kujifanya najua roho.
Sasa kwanza, hata Diana, what I've heard is Collo doesn't have money kwenda kotini, ndio maana amekubali kurudisha vitu because wewe mwenyewe ukiangalia huyu msichana
Yako na wanawake wa mama majuu.
Hata Lish ni mwizi na ako hapa na anaandika na ni mwizi.
Relax, Minwoi. It is done, not it is done.
Kwa hivyo kupigana na watu wako Kenya, sisi tuko Ulaya, tuachane mambo ya roho ya Kenya.
jameni, ngojeni tuongee kama watu wazima, tuache tuongee kama watu wazima, ndio tuache utoto bwana.
Hebu tuzumie, nani ako anaweza zoom hapo? Kujifanya tunajua sana na tuko Ulaya, hiyo ni ujinga. Kenya ni Kenya, Kenya ni Kenya.
Wacha kuongea too much. Wacha kuongea too much.
Hebu uchemu mute kidogo niongee na Diana nimweleze.
Kunlicious.
Diana, unajua huyu ke nani Collo amekata kwenda kotini because kitu cha kwanza kotini yataka pesa na ni kitu ni hii inaonyesha evidence ndio hii ya M-Pesa. Ule demu akisema yes, tulikuwa wapenzi na mimi nataka vitu vyangu na ameni disrespect because alikuwa ameniambia ameachana na mke wake tuanze maisha na yeye, so mimi nilikuwa na msupport na hata nimeacha bwana yangu kwa sababu yake, lakini kumbe amerudiana na bibi yake. So mimi niko hapa kumwambia anirudishie vitu vyangu. Court of course itamwambia arudishiwe vitu vyake. So hiyo kesi inaweza isha hii mwaka, next year hiyo mtodogo ingine, so it takes time. So Collo ameona mambo ya kwenda kotini hawezi, ndio maana hataki kukubali kuwa vitu anarudisha. Okay, yes, M-Pesa kama evidence.
Ninauliza tu.
Ai, ah,
Hii ni Diana, hii ni kama case.
hebu zoom tusikie vile kunaendelea, tusipitwe jameni.
Hii ni kama civil case.
M-Pesa ni evidence.
Roho ya Kenya na ya Ulaya sio the same.
Nendeni kotini hata siku moja, muendege mketigi, muende mketi kotini msikizege
Ulaya zote tuko na Ulaya nyingi sana na kila mtu ako na tofauti bwana.
Kate, hata umeongea sana, patia wengine
evidence
Ah,
mic. Diana, hii ni civil case, inaweza fanyika outside court. Si alafu huyu Collo akikosa kusikizana then ndio inaweza enda kotini.
hebu acha niende, sipendangi kupitwa na umbea mimi. Ai,
Yeah, thank you. Hii ni civil case, Diana, so
Men
Is a criminal.
unaweza fanya outside court.
he will come in a week or two, 3, 4 weeks and speaks out.
Is a criminal case. It is a criminal case until ipitishwe kwa ODPP ndio ifanyiwe civil.
So now my advice to him is stay out from this.
It is criminal. Obtaining is criminal.
Wacha relax. When the right time is coming, he will speak out. Wacha wale ambao wanaweza kuongea waongee. And if he needs our support as men, we will be supporting him anytime.
Kwani imekuwa mene?
Okay, Minuoi with noise.
Chris, Chris. Before Minuoi aongee, wacha niseme hivi. Sisi
za simu. Sasa ndo nataka tusikize watu wanaongea.
kama timu Omondi tunaendelea vizuri, tunaendelea na maringo, tunasonga mbele na nguvu.
Ni nini hizi mnatuambia tusikie? Surely hiyo ni nini mnataka tusikie?
Collins
Sijui anasimama na Collins, sijui na men, sijui na nani.
Tuone watafika wapi.
Umeiona mtu anajikaranga na mafuta yake, anti?
Hapo sasa unakatalia vitu za mwanamke,
Yaani
Arudishe tu vitu za msichana wenyewe, that's it. Simple.
hata aoni aibu.
Mali nilijua ni fala ni hiyo time alileta polisi, nikajua we hapa wewe fala zaidi, unajikaranga na mafuta yako. Now look at what is happening.
Imagine kukosa kazi, imagine hii TikTok teacher na akina
Huyu dem kama lawyer wake ni mzuri, vitu vyake vitarudi.
wamrudishie tu vitu huyo dem. Wamrudishie tu hizi vita itaisha wakirudishiwa vitu. Ni vitu tu ndio inafanya hii vita inakuwa kubwa. Si ndio?
Mutuse ndio lawyer wake, Mutuse.
Mtuse ni nani?
Sisi bora vitu zitarudishwa, au wakipenda hata wakuwe lawyer kila mtu from ya watu 30.
Sasa nani? Hebu nisikie kama Kolo alikataa.
Vitu zirudishwe, watu waende pale
Otherwise, kila mtu ajiadvise. I don't need anybody's advice.
Hatukuadvise, tunakwambia ukweli.
Ni mimi na advice, ni mimi ama ni wewe?
Anaadvaisiwa.
Collins, listen to me.
Collins anaadvaisiwa, hakuna kitu.
Tulia hapa, kaa hapa kidogo. Guys, mnifollow kwa hii account.
I witness, take over. Collins, learn how to listen to everybody.
These people, MC Chris nyamaza.
Yes.
These people are comparing two different cases. Hiyo ni kitu hamjui hapa.
Haya, wacha nimwambie rudi kwa main course.
Now wait.
Rudi kwa main point and speak to Collins.
Okay. So
Collins, tulia.
unajua the challenge yenye iko hapa na the reason why most of the people wamekuwa like kinda happy kuona Collins akiwa kwa hizi shida ni kitu ya kwanza, Collins, wewe ni ndugu yetu and
Sasa mimi
Collins, let me just take you, bro. You young at your age of 26. Punguza tu, sikiza, jaribu kusikiza watu, jaribu kusikiza advice za kila mtu. Okay, you can take whatever advice you want to take, lakini jaribu kusikiza watu na upunguze.
thank you, thank you, thank you for the advice. Thank you for the advice.
Witness kwanza adabu, it was my turn and Chicha
Thank you for the advice. No.
Mm.
Thank you for the
it was my time to speak. It was not your time yet.
Mwakio, Mwakio, unajua kwa nini nilikuwa nawauliza story ya makaratasi za kuandika na signature?
Just
Ndio hiyo hiyo. Hizo vitu za kuandika, they are not legally binding. Huwezi enda na karatasi imekuwa signed ati unaenda kuchukua vitu. It doesn't work that way. You have to have a court order.
Ndio nimekwambia Diana akikataa,
Ndio maana Kolo ako na kiburi because ameshaambiwa usikubali hao watu wachukue.
lakini akikataa
They can't do anything, I'm telling you.
sawa, ni sawa basi. Diana, ndo nakwambiaje, si amekataa, si ndo maana sasa watasikizeni.
Na nakubaliana na Diana, nakubaliana na yeye.
Ah,
Hmm?
hebu nyiendeni kwa level ingine, mi nishawachoka hata mimi.
Muturushi.
Sikiza, sasa ile wameelewana, wamekataa, Kolo amekataa kusikia, kesi ndo inaanza Diana.
Haya, nasikiza. Mm.
Ule demu ana right ya kumshtaki, akienda kumfungulia mashtaka, si anakuja anashikwa tena, akishikwa tena wanaanza kesi.
Mm.
Hivyo ndo huwa kunaenda, hakuna kitu kingine. Ataanzishwa kesi kama ako ready kwa kesi, that is. Si tuko hapa, mtasikia, si tuko hapa, eh? Ata maybe kama ameambiwa apeane vitu na kama hatapeana kesi inaanza. So lawyer wanaenda wana file kesi, anashikwa. Akishikwa wanaanza koti, anaenda mention ya kwanza, mention ya pili, wakae tena, inategemea koti naye kuna mazingaombwe yake, mnakuta mmebadilishiwa magistrate, mnaenda tena mention nyingine, unaenda tena kotini, unaambiwa koti imepostpondiwa.
Mm. Hizo nimekubaliana na wewe, lakini sasa akienda kukuwa charged, anaenda kuwa charged na nini?
Ajita Sasa si amekatalia vitu za mwanamke zenye alinunua na walikuwa wapenzi.
Obtaining
So now, this is where I was telling you that this girl did not get the proper advice. Unasikia? The first thing she needed to do was to file that report, because kama hakuna report and you only have a document yenye iko tu na makaratasi yenye mlisign, that is not going to help her in any way. I'm telling you. This
Auka Junior amewekwa, MC Chris Kerudi amewekwa. Nani tena? Kwani nyinyi wanyanya muone mkijua?
Anataka soft life na hiyo soft life anataka watu
Ah, mwache hizo bwana. Wacheni watu kama sisi hatujawekwa.
I loved it.
Big Daddy, huyu Big Daddy unaona, si anakula pesa za wanawake majuu.
It was fun. Another time I enjoyed it.
Big Daddy pia amewekwa.
I wish she would atoe zingine.
All of those people sahi entertaining distances wamewekwa.
Okay, can you allow me I'm giving you, you are next to interrupted, let us stop.
Mimi nililetewa chai, msichana akisha express what feelings, wacheni msichana, stop using this lady for
Can you allow the I to speak? I speak, please.
So I don't know why nime.
content. You guys now is using the spirit of for content. Sasa kila mahali anaitwa, kila mahali anaitwa. Wacheni Spirit na Collins wa solve issue zao wao wawili.
Now we can't hear you.
Kwa kesho wakirudiana mtakuwa.
Eyewitness, we cannot hear you. Can make your internet.
Let Spirit na Collins wa solve issue zao.
I give another person to speak.
Spirit alitaka kuja kuexpress her feelings.
Lady Jacqueline,
Mimi ni bo mtu amewekwa akifungua live anasema mtu anasema mwenzake.
Jacqueline speak. Minwoi, take over.
Na wewe pia umewekwa, umekula pesa ya wanawake hapa.
First of all, as the chief moral protector, TikTokers, we appreciate you and your opinions, but muachange kuingilia relationship za watu.
How many pani umekula kwa wanawake? Kwani Collins amefanya dhambi kubwa sana kuwekwa?
Si kwenye watu wanakutana wanatombana mkukua.
Wacheni Collins.
Watu wakikosana mko na opinions.
Saa hii unajua what I come to realize, all the enemy of Collins wamepata opportunity ya kupiga Collins.
Nyinyi ndio mnataka kujua vile watu wanaishi kwa manyumba zao. Nyinyi ndio mnataka kujua vile watu wanaspend pesa zao. Nyinyi ndio mnataka kujua vile gifters wana gift kwenye wana gift.
No one is perfect.
Stop it.
Alafu the people wanafungua live, wao wamewekwa.
Eyewitness. Nobody exposed me.
Tumewekwa na wamama MC Chris.
Mimi mwenyewe naoneshanga hiyo kinembe yangu vile mnataka.
Si ulikula pesa ya Minuwoi hapa. Evans Kenya, Office of Nancy, tumekula pesa yake hapa.
So msikuja hapa claim ati credit for bloggers ati niliexposiwa.
Auka.
Kwanza hiyo kinembe ni safi.
Mama alikutoa mpaka Kenya akakupeleka majuu.
Ngoja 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 nimalize.
Eyewitness, relax. Eyewitness, relax.
Ngoja.
Kwani hii ya Collins ndio dhambi?
Kinembe ni yangu, sio ya kwenu.
Mimi napenda mtu akiongea mmoja mmoja.
Hii ya Collins ndio dhambi?
Thank you. And I wish wangetoa zote, si hiyo peke yake.
Huyu MC Chris yeye ina celebrate.
Huyu MC ameshika nne.
Alikula millions of Minuwoi.
Na mumeona, mumeonyeshwa iko naturally wet.
Si alitumiwa hapa. Alikuwa anaamka asubuhi 100K.
Na sisemi iliexposiwa, whatever is not there.
Kwani huku tofauti naje?
I don't care. Mimi hata yenyewe Migori Kiburi Pro Max.
Ah, mwache hizo bwana.
Ati mtu anaweka kinembe, leta ile kwanza inanukia kiuno ndio muenjoy vizuri.
Wacheni kutake advantage of the situation. Kama uko na enemy na Collins, please stop take advantage of the situation.
Wanadhani waende wanyonge. Mimi sina shida, sana.
So sasa hii enemy wa Collins wote wameng'ang'ana together kupiga Collins juu ya hii situation.
Kinembe ni kinembe, wacha watu wafurahi. Muache kuingilia relationship za watu.
Ah, mwache hizo. Alafu what make me funny, watu wamewekwa wote ndio na discuss hii story.
Hizo pesa zikitumwa hamkukua. This is the same shit rule in the matter of me and host. Pesa sio zenu.
Wamewekwa wote, hebu huyu Evans, huyu brother Yasini. Si alikula pesa, amekula pesa ya wanawake left right and center hapa huyu Evans.
Kama una complain, enda uchukue pesa yako pia, we tafuta mtu wa kuweka. Ukishaweka mtu na millions ndio ukuje uongee, na bado tutazidi kuwaweka na hakuna kitu mtafanya.
Don the King. Muulize Don the King anaishi kwa nani? Don the King umeishi kwa mwanamke?
Lipeni polisi. Jana nani alishikwa?
Huyu Don the King ameishi kwa mwanamke?
Nani alilala ndani? Halo, na bado tutawashika. Pesa ni zetu, hakuna mali mtatupeleka.
MC Chris, wamama wangapi ulikula sana Okidio, ukakula Minuwoi.
Nimemaliza.
Saa hii you are celebrating on your down mwanamume wenzako.
Thank you, Lady Jacqueline. Lady Jacqueline.
Yeah.
Fall down.
MC Chris, nice to see you, my friend.
Kwani ni uongo? Semeni ukweli.
Guys, nice to see everybody.
Semeni ukweli. Wache kuboycott things.
Unauliza MC, mimi dada leo ni kama sijafuatilia sana, tulilala, tulimaliza hapa asubuhi saa 12, so ndio sababu sikuandika.
Muache kuboycott things. Wacheni Collins na bibi yake wa solve issues.
Hata swali ni, have we agreed as TikTokers that we are supporting Liz or not?
Wacheni Collins na demu yake wa solve issues. Mimi nilipeana platform yesterday because this lady, wacha nikwambie, I don't want to dwell on this.
What's the position there? Hapo ndio nataka kujua. Meanwhile guys, mnifollow hii account mpya, mnifollow.
This lady ndiye alinipigia akaniambia kuna issue I want to solve, kuelewana na Collins.
On that, Chris, kidogo tu, Lady Jacqueline, kidogo tu, Chris. I wanted also to speak on it. Eh? Personally, I'm in for supporting Liz, but I would only advise you this.
Let us stop this nonsense.
Eh?
Kama nani amekosa, Collins amekosa, watafute na huyu demu wa solve issue.
While this is happening, just be very careful, usiharibie Liz mchango tafadhali.
Demu akiamua kuenda kuchukua vitu zake, achukue.
Venye una react na watu, venye unaongea, just be very careful with your words.
So kila mtu is looking this lady for content. Kila mtu mimi sitakuwa nawatafutia chai alafu mna content, mnafanya analysis on mtundu zenu.
Because mwenyewe watu wanaweza kasirika na wewe na wakose kusaidia Liz. So that's it.
Tafuteni chai zenu. Mimi nawatafutia content alafu mnafungua live through like there kila time mmenizoea vibaya sana.
For a response from MC Chris. MC, yeah. Are we supporting Liz? Have we agreed?
Mimi nitakuwa natafutia chai alafu kesho yake mnatafuta na content.
Is it unanimous?
Okay, this is what mimi na watu wangu wa D minus.
Mmenizoea. Tafuteni chai yenu.
Kama hujanifollow nifinyie follow kwanza.
Sasa hii mna take advantage of huyu msichana left and center.
Kama una believe na watu wa D minus, this is what we said.
Kwani mimi msumbu yenu? Sitakuwa nawaletea chai alafu mchana ikifika mnafanya analysis and so you are looking for content.
I can see the comment section kila mtu anasema tunachanga, hatuchangi, tunachanga, hatuchangi. But this is what we decided.
Wacheni ujinga.
Mimi kama MC Chris na watu wangu, we decided this.
Collins zako sana na bibi yake na demu yake, wacheni wa solve hao wawili. Mwache ujinga, mwache roho mbaya, don't stop taking advantage of Collins.
According to what is happening on TikTok right now, in between Kolo and now Liz,
Kama nyinyi matimasta, mbona mko hakukuja kwenu?
As the first person who is suffering on this.
Mimi niwaletee chai alafu mwafanya analysis.
If we divert the attention like we are fighting Kolo,
Kila mtu atakuwa na serve chai yake. Mwachane na chai yangu, mwachane na Collins na mwachane na Spirit.
we are fighting Liz through Kolo.
Let them solve their issues.
Kosea sana.
Kwenda na huko.
Mimi nisawaletea chai, ma waiters, please.
Liz ana mtoto mamake, and we are not here for Kolo.
MC Chris sasa amefungulia Collins live na yeye aliwekwa.
We are not here for dramas.
Si Amini Wuoi amekula pesa ya Amini Wuoi. Huyu Evans Kenya, si alikula pesa ya yule dem anaitwa na Nancy Official.
There is nothing wrong supporting Liz.
So sasa nyinyi mmewekwa wote, you are taking advantage of the situation.
Mamake.
Wacheni Collins solve issues na demu wake.
Nani? Alienda shule?
Nataka tuelewane hivyo kwanza.
Umeona? Muache Collins asolve issues na demu wake, muache hiyo pussy.
Eh, na si atakuja, na si alikufa jana. Jana si alikufa wewe.
Kama issues let them solve themselves.
And in that matter, we are supporting
Ni kama nyinyi mko perfect na nyinyi mmewekwa hapa.
our daughter mwenye amepoteza mama aliyemzaa, mama kama mamangu, mama kama mama yako.
Mimi sijawekwa. Cases kama hizi mnataka watu wanaume kamili kama sisi hatuwekwi. We know how to work. Cases kama hizi nataka watu wajaweka.
Personally, I support
Who Don the King sahi? Don the King sahi kwa nyumba ya mwanamke.
azike mamake kama atahitaji. Hajasema anahitaji.
Eh?
Akisema atahitaji,
Amwache upuzi MC Chris. Wacha hizo bwana.
allow all our decision here.
Wacheni hizo kutake advantage of the situation because you guys mlikuwa na hizo na Collins.
Tunasema hivi, Kolo ni baby mama wa Liz, though hatujui DNA, ni baby mama wa Liz.
Wacheni hizo.
So kama Kolo anataka kusupport,
Wacha Collins na bibi yake wa solve issues. Kuingia kwa hii story mnafanya things ikuwe complicated. If Spirit ameamua kwenda kuchukua vitu zake, Spirit anataka vitu zake, that's what they want.
whether we love Kolo, whether we don't love Kolo,
Na Collins, what these ladies want is vitu zake. Hata hataki mregesee pesa.
whether we don't support Kolo, our
Why don't you allow this guy, this lady to go to pick her things?
Kwa nini kitu nasema battery is running low chini anasema oh,
mentality.
Why?
imewekwa on.
Why do Collins is making things difficult?
Nisaidie.
Allow this lady to go pick her things. Story ishe.
Sisi wenye tunaamini ya kwamba mmoja wetu yoyote yule,
Kwani vitu za dunia, viti na kitanda. You can stay without those things.
we will go to Liz and we support Liz
Na it's reach a time, wacha nikwambie, nasema kweli. It reach a time, Collins, utafute kazi ya kufanya.
atakuwa.
Tafuta kazi ya kufanya au wamama watakuembarrass kwa hii app. Hata kama pesa yako ni kidogo, ni yako. Those women will embarrass you in this app. Hakuna kitu ya mwanamke inaenda for free. Nothing for women, inasema in English. Nothing for women inaenda for free. Collins, allow that woman to go pick her things. Aunda na Rose. Ama yako hapa. So mnaenda kina Peter Kioi, umejua ni enemy wa umejua Peter Kioi ni enemy wa nani?
Hey, vi. Hebu kuja uongeze sauti, nimefinyilia sauti kapotea.
Ya Collins. Mnaweka kina Peter Kioi, watu wamejaza hapo, you are making case complicated.
Nilikuwa natoa nini? Wacha kuweka kubwa sana.
What these ladies did.
Kuja unisikie.
Collins hata kifungwa saa hii hata hana pesa ya kujitoa.
Nini? Sasa sikukuwa hapa.
Because I know that guy, hana mbele wala nyuma.
Si niko hapa, unaweza kushika mikono niko hapa uniambie hujalala.
Umejua, wacha nikwambie, hii udomo na ujaluo mingi tupunguze.
Sasa ndio nasema ni hivyo ungeniambia.
Collins, do fanya chenye nakwambia brother.
We.
Kama msichana anataka vitu zake, go and pick those stuff, give that lady, story ishe. Sasa hivi mnakuja mambo ya court order, court order, court order iko wapi? Do you think sisi ni wajinga?
Kwani umetengeneza tonge?
Hakuna court order. Court order ya gani atakwambia uende chukue vitu zako?
Umeamka kibati cha moto
So mnakuja kuchezea akili court order. Leteni huo court order tuone. Court order iko wapi?
Niliona kuuza maji ati nikapika
Nyamaze wacha.
Collins, weka mambo ikuwe rahisi.
nimeniweka hapo na mkatembea nini?
Kama huyu msichana anataka vitu zake, chukua huyu msichana vitu zake, aendelee na maisha yake. Kwa najua mtarudiana hata hawa kina MC Chris wanapiga kelele hapa na kesho na hao watarudiana.
Sai. Kama zile Yeah, mimi sipendi zile za hivi.
So ndio maana mimi tuheshimiane guys kwa hii app. Kila mtu atafute chai yake.
Inaweza
Nilikuwa nimefika wapi?
Chai yake na Anti Makwe. Anti Makwe sijui Anti Makwe, sijui what the fuck is that name?
Iwacho ni ati story ya mchango
kana ujire
Huyu Anti Makwe alitoa na boy cha lapa juzi kwa nini kwa mahindi.
tutengeneze. Meanwhile people calling me mimi ndio mama lao kama yeah, hapa kutoka kina Chris.
Sasa is taking advantage sijui boy child, boy child. Si yeye ndiye alinyemelea boyfriend.
No, some people don't like that word.
Huyu Anti Makio.
I am the moderator.
Si alitoa kwa mahindi na boy child.
I'm turning 50 in May. Kwa hivyo mimi ndio mama lao, hao wote kina Big Daddy, mimi ndio mama lao.
Si hata yeye amewekwa, aliweka boy child. Ah, mwache double standard.
Unajua na turn 50 Mei, huyu na vile anakaza mzee.
Collins utapatikana kwa ngori, chukua vitu vya msichana mregeshe, ubaki vile ulikuwa.
Watu wangu, thank you guys. Aya,
Kambu.
Usitule, mimi nawaambia hadi ukae na fridge kama
Gakaire.
niko na swali
yangu. Wacha nikwambie uko peace, mimi niko peaceful.
I back that
Diana Rose, mimi niko peaceful.
Mwana atemukuru.
as a
Niko very peaceful, Diana Rose.
Ni juu ya hiyo kutolewa
Naridhika na chenye niko nayo.
Kapelo wakati nyumba ya mawe.
Haja gani nikae London live
Good.
Maliza Mr.
Na ni kitu ya wenyewe.
Peaceful, maliza unipee mic.
Oh, unataka mic? Aya, ongea, wacha nikuache Ongea.
Eh, maliza unipee mic. Sasa nataka kukuambia kitu ya kwanza, chai ukishaleta chai ni ya kila mtu. Ukishaleta chai ukaleta hapa kwa TikTok, ukishaimwaga mtu yoyote anaweza tumia chai vile anataka. Huwezi ukasema chai ni yako, ati tulikuletea chai sijui nini. So chai inaenda popote ukishaimwaga.
Wewe hujaelewa point yangu, Diana Rose.
Unasikia? Aya, wacha nikuambie kitu ingine.
Kwa hiyo wanaume Ndio wamekuwa against Collins.
Huyu ni Collins. Huyu ni Collins.
Diana Rose, very fast kabla nishuke. Diana Rose Iwinja.
No, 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 unashuka kwa nini? Hadi uwe kodi. Wacha kushuka.
Diana Rose
Juu ati unapanda kwa nini alafu unasema unataka kushuka?
Aya, ongea Collins.
Wacha nimuongeleshe Collins because sijui kama anasikia. Unanisikia mimi?
Awinji.
Collins, unanisikia? Wacha nikuambie. And I'm going to tell you.
Nakusikia.
Aya, sasa sikiza Collins.
Lakini Diana Rose, me I'm not happy when enemy wa Collins wanaingia kwa hii story ku make it
Mali safi.
Mali safi hakuna kitu watafanya, wachana na wao. Ah, hiyo ni nani bro?
Si unyamaze. Si unyamaze.
Nimenyamaza.
Nataka kuongelesha Collins. Collins, let me tell you something. There is no day you will ever survive on women's money. You need to find yourself a job, find yourself how to survive.
That is not a problem. We are I want to listen to the current problem.
No, siwache tu nimalize, utanijibu. Utanijibu.
Advise me on the current problem.
The current problem, the
Advise me on the current problem.
Kwanza amezoea kuwekwa, ukimkataza atawekwa tu.
current problem,
Mimi huwezi ni advise maneno ya kuwekwa.
wacha ni muadvise on the current problem is that listen, out of respect, wacha kufight na huyu msichana, go and give her what she wants.
Advise me on the current problem. Nobody is fighting. No, nobody is fighting. Diana Rose, nobody is fighting.
Kama anataka ona, wacha nikuambie Collins, wakoni gi dholuo, we anyisi gi
Sikiza, sikiza Diana Rose, wacha nikwambie.
Hebu wacha
dholuo.
On this one giming'eyo onge.
nani Dana, hebu wacha tusikie kwa Collins kesi imefika wapi.
Ing'e ni Collins ok winji, hata sijamaliza.
Collins, Collins,
Nisikize Diana Rose nikuambie. Unaona mali safi, wacha sasa nikuambie kwa hii platform yako.
ni nini endelea? Why don't Collins kidogo tu.
Sasa Collins, unakuja kusema
Mimi I'm
Mali safi,
uadvaisiwe na hutaki kusikia.
sympathy you as a boy child because your enemy is making this thing big difficult.
hii chai ilianzia hapa. Mali safi, hii chai, tulia, tulia mali safi.
Eh?
Malisafi, hebu nyamaza kidogo.
Hii Hii chai ilianzia hapa.
Maliza.
Sawa sawa. Number one.
Chai ilianzia hapa eh.
Haya, sasa sikiza kwa umakini.
But I feel very bad when people just people take advantage of it. Eh?
Hii chai kama ilianzia hapa, tafadhali mimi si ni mimi nilishika watu wote na ni mimi nimetoka police station nikawatoa. Sasa natulia, Diana Rose, wewe ulilala, wewe
Ulishika watu wapi? Walikuwa charged na nini?
Na ngoja
ulilala.
No, no, no.
Wewe hujui what happened.
Sasa nakuuliza tu hapa polepole, walikuwa charged na nini?
Wewe ulilala, wewe tulia.
No, walikuwa charged na mimi nililala.
Let me finish talking.
Was that the charge? Diana alilala.
Tulia, tulia Diana Rose, sawa sawa.
No, walikuwa charged na
So tafadhali Diana Rose,
Guys, Dana Rose, tusikize, Dana Rose,
nini?
kabla si utulie kwanza, si utulie kwanza Diana Rose.
wacha tusikize Collins, tusikie hii kesi imefika wapi.
Ni nini? Hey! Si utulie.
Aya, Collins imefika wapi and what's the way forward?
Sasa hii chai ilianzia kwa Mali Safi. Mali Safi, I think kuna kitu moja uliona jana. For the first time, I was only on your platform laughing. I knew what I was doing. Ineno case mane an go mokalo cha. Ne ayanyo ng'ato. Macha was the biggest case mane an go. Iwinja? Koro this time ang'eyo gima timo kae. Koro weyauru, ok adwa advice mar ng'ato ang'ata. Weyauru handle. Mae to koro wena. Ang'eyo gima timo maber kabisa.
So Collins, Collins,
So mimi sitaki kuaddress mtu yote, sitaki kuongelea chochote hapa, sitawahi ongelea chochote hapa.
Collins, don't talk about any Collins. I think Collins, ushajipatikana kwa corridor of justice pia and Kenya there is no law.
Sawa sawa, sita
Ngoja, wacha nikwambie kitu. Do you know the reason why Collins hakuna mtu anakuadvise kitu yenye naambia Malisafi ni hii.
sitaki kuongelesha mtu vibaya, sitaki kuongelesha mtu vibaya pia, sawa.
Malisafi, sikiza.
Kila mtu mali safi, fungua live, pandisha watu wapeane advice na opinion.
The reason why Collins hataki kuambiwa ukweli ni kwa sababu first of all hakuna mtu alishikisha, there are no charges, there is no court order. That is why he's been lying all along. And the best thing, wacha nikwambie,
Dana, watu walishikwa, watu wako police station. Dana, umeruka story.
Diana hana habari, Diana hana habari.
mm-mm,
That is the
Watu walishikwa kwa Collins
there is no
problem ya Diana Rose.
jana.
we Malisafi,
Diana Rose hana habari,
Jana watu walishikwa kwa Collins jana.
hakuna court order. Nimekwambia hakuna court order.
Peter Kioi alishikwa.
There is Malisafi, hakuna court order.
Diana Rose hana habari. Wachana mali safi, fanya aje? Mali safi.
Kotoda naye hakuna, hiyo najua ni ya kotoda hakuna.
There is no court order.
This is the thing. This is the thing.
There is no court order.
I respect everybody, okay?
Hizo ni uongo.
And I'm going to maintain my respect for everybody. Thank you. So Malisafi, pandisha mtu yote mwenye anataka kushout shout.
No, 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 no.
Pandisha mtu yote mwenye anataka kunitusi anitusi.
Wewe ukweli ndio utaki,
I
Lakini mimi Dana Rose, Dana Rose wait.
ukweli ndio utaki, ukweli ndio utaki.
Mimi je nashangaa. The same People, Collins, kama huyu mwanamke anataka vitu zake, mpe.
Ukweli ndio utaki.
Utaweka mwingine na kununulie vitu.
Exactly.
Just give her.
Release people. Kama mtu anataka vitu zake mpatie.
That is not the problem. Mali safi.
Eh?
That is not the problem. Sawa sawa. So hii wachana nayo tafadhali, hii wachana nayo. Hii wachana nayo tafadhali. Wewe pandisha watu wakupea advice, wapee Kolo advice.
Mali safi, wacha nikwambie, hii ndio imekuweza wewe mali safi, because wewe unajikazanga, una support watu ukifikiria watakusikiza. Listen, let Collins deal with his issues.
I'm not supporting anyone, but wacha nikwambie Diana, I'm not supporting it. I'm telling the truth. Watu wamewekwa wote juu sahii wamekuwa against Collins.
Let Collins, wachana na Collins adeal na issue
MC Chris
Ah, mali
yake.
amekula pesa ya Minuoi.
safi, wacha kutaja kina MC Chris hapa. Bwana.
Eh.
Wacha kutaja MC Chris hapa. Hii kitu nimekuambia mali safi.
Let me tell you,
Mimi sitawahi ongelelea hii maneno with a purpose. Sitawahi ongelea hii maneno with a purpose. Hii story imeishia hapo.
na si, sasa
Otherwise, Diana Rose, you can Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose, nataka uweke macho, sawa?
si vitu zinaenda kuchukuliwa kwako, si nimesikia vitu zinaenda kuchukuliwa kwako, ati mko na court order. Sasa mimi sina, mimi naweka macho kwani Collins, sihitaji kuweka macho.
Nataka uweke macho, weka macho, alafu uniadvise mpaka kesho.
Mimi I don't need to advise you.
Nitarudi baadaye,
It is difficult to advise, ni difficult kuadvise
nitarudi baadaye ukiendelea kuniadvise.
Collins, what's the way forward?
mwanaume mwenye anategemea wanaume.
Unataka kuenda tao kufanya nini sasa?
Mwanaume mwenye anategemea wanawake cannot be advised.
Collins, Collins.
Ni ngumu kuadvise mwanaume mwenye anategemea mwanawake.
Umetoka Rongai kuja mpaka hapa. Na hii kio ni ya nini?
Huyu hawezi acha kukula pesa za wanawake, sikudanganyi. Hawezi.
So Diana Rose,
Ok
Hebu nionyeshe
wewe
onyal.
hii kio ni ya nini umebeba? Hebu fungua.
Wanyisi gimoro.
Unaleta nani?
Ineno Collins ni? He cannot change, let me tell you. And very soon he will land in the hands of a bad woman.
Huyu ni Mkamba.
Unaona?
Huyu nani Mkamba?
Atafika pabaya. Sitaki kujua kama ni Mluya ama Mkamba, but kitu nimekuambia, unaona huyu
Ah ah, Mluya anapeana kioo.
Diana Rose, mtu anataka advice yako hakuna, my dear.
siku moja ataland in the hands of a very bad.
Hakuna mtu anataka advice yako.
Nani atakuadvise wewe? Wewe umeshapotea. You are lost.
Si basi unakaa wapi?
We Mkamba, umeniletea kioo ya nini?
No one can advise you.
Rongai. Mimi ni kudrop tao.
Umeshapotea.
Hmm?
Una advise mtu mwenye amepotea.
Umetoka Rongai mpaka hapa? Kwa wacha nikutumie fare. Rongai ni how much?
Sasa Malisafi Collins anasema ati nataka kumadvise.
Na sasa mbona una wasting fare kuenda kuja?
Una advise aje mtu mwenye analipiwa rent na mwanamke? I can't advise him.
Lakini sasa Diana Rose, mimi the reason why I opened this live, so people using this thing and you are Collins what are using this thing kupiga Collins.
Ah, we, mimi sitakai kioo bwana. Mimi sitaki kioo. Mali safi. Mali safi. Mali safi.
Wacha nikuambie kitu.
Huyu ameniletea kioo hapa na nimemrudisha nayo.
When you do some things, lazima zitaku oh, ati Diana, ati Diana na
Hizi kioo zake za kwanga za nini?
Amekuletea kioo.
Nyota gani? Wewe si uchukue, chukua ukuwe na nyota.
nyo
Wewe si ukuwe na nyota. Wewe kwani huyu mtu analetea kioo kwa nini?
Acha nipewe huyo kijana. Ya, we.
We Mkamba, Mkamba, Mkamba,
Mkamba ni nani?
Ni nini unatembea na kioo? Kwani ni mrogi?
Mkamba, Mkamba,
Unaona nani?
Yeah?
Mkamba.
Mali safi.
Wewe kioo ni ya nini sasa?
Si ndio gift nilikuwa
Eh?
naletea ule demu wa Kolo gift ajiangalie.
Sasa Malisafi umetufungulia live tusikize hizi. Hii ndio maana umefungua live.
Diana Rose, ufungue live yako mzee. Ni nini?
Unaona?
Angalau wewe mama mkubwa hauna.
Utaniita mama mkubwa na unatombana na wasichana wadogo ukiwaibia pesa. Kwenda takataka hii.
Guys, do you know the reason why I opened this live? Guys, do you know the reason why I opened this live? I didn't open this live watu kuja kuargue. I opened this live kuambia watu to stop taking advantage of the Collins case. Kila mtu ameweka kwa hii app. Ukiangalia MC Chris alikula pesa ya Minuoi. Ni ukweli au uongo? Evans Kenya alikula pesa ya yule mposa alikuwa anaitwa Nancy. Ni ukweli au uongo? King Master amekula pesa ya Sivajike. Ni ukweli au uongo? I will request you guys allow me to address myself, to express myself. I don't know why moderator anapandisha watu guys. Na mimi nilifungua hii live ku address myself, to express myself. I am the one who bring this lady kwa hii app. Ni mimi nileta huyu msichana kwa hii app. Ni mimi ndio huyu msichana alinipigia simu ako na something kusema. Muulize kama ni uongo. The lady called me kuniambia ako na something ya kusema. But vile aliniexplainia nikaona this lady is very hard. Mimi nikampea platform. So now people take advantage of this situation. Mnasikia?
Now people taking advantage of this situation and we guys have to reason up. Collins ndio kuna story na demu wake. Wacha Collins asolve story na demu wake. Enemies, wacheni kutake advantage because you hate Collins, so you are taking advantage to attack Collins on this situation. Umeona? So guys, number one, hakuna court order imekuja. That's number one. Collins, kama huyu msichana anataka vitu zake, mpe vitu zake. Just give her. Vitu utanunua tena. Stop making case kuwa complicated.
Nilimake 10,000 last week, guy.
Mwache kwa hii kesi kuwa complicated kama if Collins and if this lady take this thing vitu zake mwache.
One week. Ma'am, last week. Last week pekee nimetengeza 10K.
Diana Rose, pia nikifungua live yangu si lazima drop everyone. You have to accept everyone opinion.
Lakini si chai nakwambia, unaona kama sasa hivi venye inabamba.
Umesikia Diana Rose? We pia you have to accept everyone opinion.
Inataka unapata mingi hivyo ina balance.
Si ati kila mtu lazima wewe ndio ongee.
But so far niko na 15K for 2 weeks.
Yeah, Diana Rose, you have to accept everyone opinion.
Sitoshanagi.
Si ati kaza kunini kila mtu akitaka kuongea umemute, umemdrop. It's not good.
Mungu anisaidie niko napata hivyo hata sina hata silipi.
Lazima you Diana Rose you accept everyone opinion.
Na hata kama silipi immediately nakuwa najua niko na
Kila mtu ana opinion and Kenya, we are in Kenya. We have a freedom of expressing ourselves.
niko na school fees.
Everyone is allowed to express ourselves, even if it's against you. Me, I don't like it vile una drop watu na mute mtu. Lani nasema tu mtu unataka tu mtu asikie chenye unataka ama mtu afocus na wewe. What you want to say, they have to agree with you. Ah ah, haiendi. Hata kama Diana Rose, hata kama wewe rafiki yangu, is that go like that? Diana Rose, is that go like that hata kama rafiki yangu? Each and everyone have an opinion. They allow people to talk. Yeah, allow people to talk. Sasa lakini yani mtu Diana Rose, hata kama uko kwa platform yangu na wewe ndiye marafiki, mtu can go against you. Si ati una drop huyo mtu una block. Umeona this thing doesn't make sense, guys. Ama nimeongea vibaya?
Hapo Malisafi uko right, uko sawa,
Yeah, hakutakuwa Diana Rose akiwa kwa live, so mtu hawezi ongea. Surely.
hapo uko sawa 100%.
Yeah, hakutakuwa mtu hawezi ongea surely. It's not good, by the way. Ati mtu akijaribu kuongea kuwa against, mtu akijaribu kuwa against sawa, ana block, ana drop or ana mute.
Lakini pia Collo.
It's not good. Allow those people, allow people on my platform. My platform is for everyone. It's not for two people or three people. My platform for everyone. That's the reason why people wamenitrust kuniletea chai kama hizo.
Welcome.
Mbona hakuleta how many Matimaster? Mbona hakuniletea hizo? Kwa kuleta wengine. So please, Diana Rose, allow people to express themselves.
Kitambo, as in the way that we've known it on this platform, mamen
Truth Watchdog sema.
Mi niko tu hapa kusupport the president is of say is yes.
walikuwanga wanakula
Sisi tunaenda na penye president amesema.
Malisafi, Malisafi, can you stop accusing me sija drop mtu?
Eh? Eh?
Unasikia? Najua unajaribu kutumia jina yangu for clout.
But
Stop it, sija drop mtu.
you are here muting people, why?
Umesikia?
Una mute Collins hataki ongee, you are here muting them, why?
Wacha nikwambie kitu, sikiza, sikiza, Malisafi, sija drop.
Umemute Collins mara kama tatu.
Wacha nikwambie kitu. Nimemute Collins vile alikuwa ameanza matusi akiniita wewe mwanamke, sija drop Collins.
Alikutusi.
So stop telling me yes, si alikuwa amenitusi nikamute. Alafu sasa unataka kutumia jina yangu hapa ati Diana Rose, Diana Rose.
But Diana Rose, that one problem. You are mtu akikuwa against you kidogo una drop that person.
Wacha nikwambie kitu. Let me tell you something. Malisafi, wewe unapenda kunikoseanga heshima sana kwa platform yako. You like to disrespect me a lot on your platform. I don't have to be here. I've tolerated you enough, Malisafi. Stop disrespecting me. Umesikia? Si.
Guys, this is my platform. This is my platform. This is my platform and I have to say, guys, huwezi kuwa because wewe ni moderator wangu, you drop everyone. This thing started yesterday and I don't like it, Diana Rose. I don't like it kabisa. I'm not using your name for clout. Nilikuwa na viewers kama 8K hapa.
Before hata ukuje. So I don't use your give glove. Truth be told, Dada Rose, sitaki kuambia ukweli.
Mom, mom, wacha niende tu.
Utaki kuambia ukweli kwa nini?
Leo nibuy maragwe.
Mimi nakwambia ukweli.
Nibuy beans.
This is my platform. Ukiwa platform yangu lazima ukuwe na discipline.
Kuna mchele.
Yeah, akiwa kwa platform yangu lazima kuwe Dada Rose, mimi nakwambia. Me, I always be me. Hakuna yale kwa cake because you help me.
Ona Virginia. Na nyanya.
Hakuna yale kwa cake ati kila mtu ati you are the one who choosing who to talk on my platform, what rules, who not to talk.
Haiko tunajua nyanya ni how much?
Leo tu. Kesho nafua by the way.
Huwezi kuwa you are the one who choosing who to talk on my platform, who not talk.
Haiko nyanya ni 20. Hapa nje nyanya ni ngapi kama tunataka kukopa?
Guys, umoja kuna kitu mnakula unasemaga ati sijui Masande Mapura Mateng.
Juu haiko nyanya ni 20.
Guys, so even if some people support us, eight left or two, Mazuri Entertainment must control us on our platform. And I don't want to mute everyone on my platform. You can't do that. Ati kila mtu, we have a freedom to express ourselves. Allow people to express themselves. Dada Rose. My platform is for everyone.
Hapa nje hakuna unga
Allow people to express themselves. That's what I mean. I didn't mean mimi kuna disrespect hapo. Dada ananiambia nime disrespect aje? How did I disrespect Dada Rose hapo? Ah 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 ah, no. It doesn't work like that, Dada Rose. Haiworkiki hivyo. Collins ndiye alikuwa na hii maneno. Why do you have to keep muting them? Mimi sijasikia kitu Collins akimtusi. It doesn't work like that. Hata kama wewe ni rafiki, haiworkiki hivyo. Ukiamua kuni cut off, uni cut off, but I tell you the truth. This is my platform, let me control it. I will tell you the truth. Ukipenda uni block. But what I want to tell you, Dada Rose, this is my platform. Let me control my platform on my own way. Set kila mahali unataka kumute. You want to mute mtu akiwa kwa guest, you want to choose who to join my guest, you want to choose everything. Let me do what I do in my platform.
Whatever you are going to do with it is none of our business. Unaona? Mimi jana Chris,
Yeah, it can't be that. Juzi Nyako alikuwa hapa. Huyu Nyako juzi alikuwa hapa. Amekeep block Nyako, you can be my witness.
Hey, med volume. Mama ni olowa. Nyocha anka omiuta. I cannot talk anani drop.
Juzi Nyako alikuwa hapa.
Med volume.
Dada Rose keep kumblock, kumblock, kumute, kumblock.
Kanyaga.
Mimi simkanyagi, namwambia tu ukweli. This is my platform. You can't control it for me.
Very good, President. Very good.
Yeah, guys, I want to be real.
Ongeza volume.
Juzi akina Nyako walikuwa hapa. Juzi akina Nyako walikuwa, alafu ukisema hivyo because ulinisaidia, unasema sina mapata matoa. We can't do that. We can't, Dada Rose, we can't do that. We can't say like that. The platform is for everyone. We are just doing content.
Yes. Very good.
Umejua juzi nilimentertain this thing and I can't tell it and imenifikia hapa. Collins ndio mtu alikuwa na issue hapa. I open live to discuss the things with Collins. Dada Rose keep muting Collins. Why?
So can I continue?
Why do you have to keep muting Collins? Alafu unakuja hapa sema nimekudisrespect. Nimekudisrespect aje? Allow people to respect themselves.
Teacher, I will give you time. Allow mchungaji amalize.
Jana tulikuwa hapa na huyo spirit, huyo dem ya Collins. Shida unazidi kumute, unataka wewe ndio uongee, unataka watu wakusikize. This is my platform and my platform, let me control it.
Inafaa tushukishe chini, tuweke chini, just try to reason together.
Ah, this is a feel poor. I don't feel, but this is a feel poor at all. Juzi tulikuwa na chai ya nani? Ilikuwa chai ya hii chai ilikuwa ya nani? Guys, kama nime disrespect man.
Hiyo chai ilikuwa ya Rael Otuoma.
Hii juzi ilikuwa chai ya Raila Otuoma.
Eh.
Dada Rose want to control mtu kutoka kwa guest. But
Mimi alini mute akani drop ikabidi niende.
No, we can't work like that, jamani.
No, we can't work like that, guys. No way.
Ukipata enemy wako mahali na platform sio yako, you have to learn to stick with them on one platform.
Afanye hizo takataka kwa platform yake.
I mean, I feel very bad, Dada Rose. I don't want to disrespect you. I feel very bad. Guys, hizi vitu mnafanya because you support someone somewhere, because so you can't control every of that life. Dada Rose belong me, lakini mimi I will not be someone nini. Someone what?
Mimi ukipenda muni block, but I will not allow that mimi. This is my platform, let me to control it. And people trust me with chai. Watu wakisa chai ikitoka, allow everyone to express their feelings.
From kuwekwa na ifanye pia ifanye nini? Niweke mtu. Now
So Collins alikuwa na chai hapa. Dada Rosa hataki Collins aongee. Nini mbaya?
You are getting something from
Na Collins, you issue, you are trying to solve the issues.
Mahali rusha 100.
Always, ne, Malisafi, she always want to outshine everybody with their stories. Hii story sio yako wewe, enda ufungue platform yako uongee na huko. You are always outshining people with their stories. We ni nani? Ana hapa naenda wapi?
Tunasema tu kweli, wewe pia don't take advantage of
I'm not taking advantage, but this is the truth. This woman is too much. Wacha nishuke.
Imeniuma by the way, na juzi tulikuwa na shida ya story Otuoma na nani?
Yeah, I was here.
Na we are trying to solve issues. Diana Rose keep blocking people, keep muting people.
I was one of them.
Everyone go against and muting. Yesterday I entertained that. Yesterday even guys, yesterday I entertained that. Diana Rose muting people, dropping people. Mtu amekuwa against her and a drop and a block. I want to tell you guys, ukiwa na issue na mtu, please stop giving revenge on someone's platform. I'm mad by the way, I'm not good by the way.
Rudi kwa chai sasa. Sasa rudi kwa chai.
Chai Diana Rose sasa haribu. Chai ilikuwa hapa poa.
Just try to go back to the tea, please.
Amini sasa kasirika.
Mr. President.
Kuna kitu yenye sijai.
Tunaomba.
Mtu wote wa kusema.
President bwana, wewe ni Muislamu kama mimi, tumefunga. Hasira ni ya nini?
Kwani wewe kumkuona na ile mdomo yote au kujenga nyumba hata nini hata ya mabati.
Bro bana, wewe ushawahi kufiwa na uko peke yako unategemewa kwenyu. Sijuzi umeshika sister yako peke yako.
Ah ah, wacha kukufiwa. Hata mimi nilikutumia kitu hiyo nani ukweli. Shida ni ile mdomo uko nayo kwa hii TikTok ungejenga hata nyumba ya nyasi kama ile ya kwetu.
Sijuzi umeshika sister yako peke yako bro. How heavy was it?
Ask yourself that question.
Surely.
Umepotea.
Kwani wakati ulikuwa DCI ulifanya nini na pesa yako ya DCI? Si ulisikia ulikuwa kwa jeshi?
Ona sikusikii.
Eh?
Mali safi sikusikii.
Nasema ulikuwa kwa jeshi. Ulifanya nini na umejua, wacha nikwambie. Ya mbona hukujenga hata nyumba kadogo?
And I hope
Yes, pole pole, kuna mjinga. Ah, wacheni kunipigia bana.
Kolo cannot come here and believe more than
Halo mali safi.
Nikuulize ile mdomo uko nayo kwa hii app, si ungejenga hata nyumba kadogo nyumbani?
Tusimame na hiyo ukweli.
Bro, na si niko na nyumba. Ama unataka nikuonyeshe?
Si niliona nyumba nini kwa matanga.
Mimi naweza kuonyesha na evidence bro. Niko na nyumba, I have a house.
Na hiyo mdomo yote iko hii app.
Let me show you my house. Hiyo unajua, Mali safi, watu walikuwa wanataka nisisaidike.
Eh.
As in wasio come through for me. So they came up with a story and showcased this car structure. Let me turn my camera. Huo sidanganywi bro. Bora nikuja kudanganya watu niko na nyumba na sina. Mi ukubali tu maskini yangu kwa sababu at the end of the day hata nikiwa na keja ama nisikuwe nayo, si eti mtu atakubali niishi kwake ama ni aje?
Wakati ulikuwa jeshi ulifanya nini na pesa? Nasikia ulikuwa former jeshi, wewe ni former jeshi, sijui former DCI.
Hii ndio mnaita kanyumba.
Eh?
How do I put this thing? Hii ndio mnaita kanyumba. Si ndio nyumba yangu hii?
Au ulipiga boma yako?
This is my house bwana. Hapa ndo nimejengea ile nyumba, hata we ni Mjaluo unajua.
Eh.
Hii nyumba si wewe unajengea mama kama amerudi kwa boma.
Oh, pole pole, nimekuelewa sasa kwa Kijaluo ya. Nimekuelewa. Kwa sababu sister yangu tulimjengea kadogo. Oh, nimekuelewa, pole bro, nimekuelewa ya. I got you.
Eh bwana, ukisonga hapa mbele kidogo, hapa tu. This is my house next.
Oh, I got you, I got you, I got you. Pole, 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 I got you.
Eh.
Yeah. Yeah, huyo nyumba guys in Luo, mama kama hako kwa boma, lazima mjengee nyumba. Kwa sababu sister yangu tulimjengea kadogo ndiye asikwe. So I got you, I got you. Mimi nilikuwa fikiri ilikuwa tu mali gunda. Mali hakuna hata nyumba, unaelewa? Yeah, I thought it's gunda, yani mali hakuna nini, ningeshangaa bro.
Zi. Huyo ni Mungai, unajua nilimuexpose bahati mbaya, uchi wake uli leak. Sasa mi nika comment, kucomment akakasirika, alafu anakuja kuambia watu ati hii ni nyumba yangu.
Eh.
Man, hii ni matusi, lakini ni sawa tu.
Haya, so guys, nani Nyako? Mimi nilileta hapa, feel very bad. People like Chris alikula pesa ya Mungoi hapa ndio wana take advantage of the situation. So ati wanacharaza Collins.
MC Chris nimeona anamtetea.
Anamtetea.
Amechange mind.
Amechange mind saa hii jibanza kuongea.
Eh.
Because hakuna vile MC Chris ataongelea ana celebrate Collins akipatikana kwa tabu.
Au wana organize mpaka mchango. Nimewacha wakiorganize mchango.
Mchango ya
Si ya nani? Ya Ya Liz.
Liz.
Yeah.
Mchango ya Liz haiwezi kuorganiziwa na makateli.
Oh.
Kwani hujui makateli ya hii app?
Sasa we unatakaje?
Lakini Nyako, hii TikTok kuna maneno.
Wamesema Collins ni mwizi, hawezi pewa hizo pesa.
Yeah, Collins, wacha nikwambie, anyone ako rafiki ya Collins watu wataki kutoa juu ya nini? Collins.
Eh.
So nimeambia
Na wamerudiana juu ya mchango.
Nili advise Liz afanye hivi. Kila matanga kuna committee. Unaelewa? Si kuna committee ya matanga?
Of course, yes.
So hii committee ndio wakuje na Liz tuwaseme to support Liz.
Kolo ni mjanja, huoni amerudia huyo mama ashamdinya, ashamconfuse. Ay, alafu Liz pia nafikiri anapenda mboro. Hata afikiri.
Lakini wacha nikwambie guys, kusema ukweli. Nyaka, I want to tell you something.
Yes.
For example, usiseme for example Big Daddy alikuwa bwana yako.
Big Daddy.
Nasema for example Big Daddy alikuwa bwana yako. Nasema for example.
Yes.
For example, Big Daddy alikuwa bwana yako. Alafu I'm your husband enemy.
Yes.
Do you think you can meet me and I'm your husband enemy?
I can do what?
Do you think you can? Why do you have to meet me? Na mimi ni enemy wa bwana yako.
Hiyo swali ni ngumu.
Haya, wacha nikuweke ile wazi. Hii story ya Liz kwenda kumeet Peter Kioi. And you know very well Peter Kioi ni enemy wa Collins. That's very disrespect, by the way. Tuseme tu kweli.
Sio disrespectful. Liz si ni malaya. Liz si ni mali ya umma ya TikTok. Hata kama ana moon, Liz ni malaya. Why are you running away from the fact that this woman is a malaya na ni mali ya umma?
Because I fail to understand, guys. Hatuwezi want bibi yangu hawezi enda kumeet my enemy. Do you think that makes sense, guys? Tuseme tu kweli.
Liz ni mali ya umma na Kolo ni mali ya umma. Hivyo ndio iko. That is the truth. Anywhere they can get money, they will go for it.
Enda kwa viatu zako urudishe za Bella.
They don't care. And that is the truth.
Ndio wewe kiatu chako. Twende, twende.
Guys, mimi kile niniuma. Sometimes tunalaumu.
Msijaribu kufunika juu kuma ya Liz pia iko huko kwa Telegram na kuma zetu.
Guys, sometimes tunalaumu Collins.
Msijaribu.
Guys, sometimes tunalaumu Collins, but there's a problem somewhere.
Tyler, wewe unasumbuanga.
Kuna problem somewhere, guys.
Kwa nini unaenda kuvaa viatu za huyo mtoto?
Hakuna vile nitakuwa enemy wa mtu and then my wife go to meet them. Guys, something is wrong somewhere. Msilaumu Collins sana, guys.
Hapana, wako na tabia same. Wako na tabia same nani. And I think huwa wana agree before they do these things. Huwa wanaelewana. Hata kukula hii huyu dem walielewana. Si ati Liz hakuwa anajua,
Wacha nikwambie Nyako, nataka kuambia Liz alikuwa kwa hii marriage, hawakuachana.
si ndio?
So something was
Walielewana wakule huyu dem.
Anyway, sitaki kuongelea na Mon, but tuseme tu kweli guys. When I'm your husband and I have enemy, you as a wife, what the reason for you to go and meet my enemy? Sometimes unalaumu Collins bure.
I'm your husband. Wanawake wako hapa wapi?
Hebu hata nikuulize swali, Malisafi.
Eh.
Huyu Liz, huyu bwana yake Collins anafanya kazi kwa ofisi gani? Amefurnish nyumba hivyo, na jana alipeleka kuma huko Igongwe. Yaani hata angeuliza bwana yangu, wewe sahii ni MP wa wapi? Umenunua hizi vitu na pesa gani? A responsible wife stops and asks, hizi vitu zimetoka wapi? Isije mwanamke mwenzako akakuchoma kwa nyumba, hujui imepatikana vipi. Guys, let us stop pretending. Hata kama Liz is mourning, mimi simtetei, siwezi kumtetea. Semeni Nyako, you are not a good person. Hapana, hii kesi sio. Alafu the bad part of it, mama ya huyu dem amededi. Where is her dignity? Dignity ya Liz iko wapi?
Thank you.
For the respect of her dead mother, where is her dignity? Surely.
Lakini nani Nyako hao walikuwa together.
They have been together all along. Ni vile tu wameshikwa.
They are been together, that is nini. So usiseme wamerudiana juu ya nini, wame been together. Mimi I know they have been together. But mimi Nyako for sure I don't feel like niko na enemy and then bibi yangu nimeishi nao kwa nyumba anaenda kumeet my enemy.
Me, they are not my enemy either. I'm not talking on a point of hate.
Yeah, because sometimes mnalaumu Collins, sometimes mnalaumu Collins vibaya, by the way. Mnalaumu Collins vibaya. Because
None of them is my enemy. None.
you know my husband enemy is there and you are going to meet them.
I'm not just a researcher.
Then mnalaumu Collins.
I am also a school counselor.
Huyu ni Collins ama nani?
And one of my clients is a student who attends
Ah, Collins sometimes I have to tell the truth.
Hizi vitu tunaongea ni facts. We are just talking facts.
Sometimes you have to tell the truth. Hata kama ana mourn, you have to tell the truth. Hata mimi Collins ulinichamba nilikuwa sister yangu amekufa.
Yes.
Si hata wewe huyu Collins ulinichamba.
The only thing she complained about
Si the same Collins alichamba hata sister yangu kama hana kansa alisema hivi.
Collins wanga na opinion kwa kila mtu. Mbona sisi tusikuwe na opinion kumuhusu?
Yeah, Collins alinichamba sister yangu analyze analyze.
Na opinion zake wanga rough. Hajaliki vile anakanyaga mtu. Eh? It is our turn now to give our opinion.
Si hata mimi nitaikumplain.
She is my niece.
Si Collins alinichamba.
Hapo sasa.
Ah ah, mwache double standard. Na Collins alikuwa ananirekodia video live.
Mali safi, toa opinion yako. Wacha ni mute. Toa, ukimaliza ninashikilia juu.
Okay.
Mali safi.
Eh.
Wewe leta Nyako ukifikiria atapoesha ndio kumbe.
Mali safi.
Eh.
Hey.
Nimekuja kuambia Nyako mimi ni fundi wa sehemu telezi. Anashinda ameuliza mimi nafanya kazi wapi? Natengeneza sehemu nyeti. Asante.
Huyo ni mtu anaomboleza mother in law na ako kwa social media with 7,000 people watching.
Omera don't blackmail me, don't blackmail me.
Hauna heshima, hauna heshima.
Wewe usianze
Collins, jiheshimu.
kuni blackmail na
You are mourning, young man. Remember.
Kifungule hapa. Oya, fungua hapa simu. Haya, Nyako, continue, continue. Ne, nini? Nini kai, yaona kai. Yaona kai chama cha ni mare kao. Bwana wewe unataka kwenda? Haya, ngoja kidogo.
Sometimes mnalaumu Collins vibaya by the way. Si uongo. Hakuna vile you are my wife and you're going to meet my enemy.
Leo mera fundi ni moja, fundi ni moja.
Fundi ya kuma.
Unajua nini? Wacha nikwambie Mali Safi, mali kitu hii story imeanzia wakati mboro ya Kolo ilikuwa unveiled.
Eh.
Haya, Malisafi, wacha nitakuja baadaye tena.
Unakumbuka? Unakumbuka?
Uh-huh.
Wakati mboro yake ilikuwa unveiled akiwa kwa gari, mboro imechuchumaa hivi kwa longi kidogo, unaona kichwa yake hapo juu. Alikuja kwa live yangu nikamcongratulate, by the way, uko na mboro mzuri.
Oh, thank you.
And I said hata mimi ningependa upite na mimi.
Uh-huh.
From there, kumbe nilimuadvertise. Market ikaenda tu juu. Ha! Nilimuadvertise without knowing. Hapo ndio huyu kijana akakuwa tu na kiburi na ujeuri na I think watu waliingia inbox, a number of people. And this is where we are now.
Ya, kwani hebu nikuulize Nyako, kwani wanawake wakiona mboro kubwa la wanafuata?
Wanawake wanapenda wanaume.
Hawapendi visketi, hawapendi skirt.
Ah. Wa?
We una market nani Malisafi?
Umejua Nyako,
We una market
wacha tuende out of topic kidogo. Nyako, umeja come to notice the reason why Big Daddy anakula wanawake wote wa US.
Tuko hapa kwa Collins. Tukae hapa kwa Collins.
Ah, ah, wacha nituweke hii point kidogo.
Wachana na hao wengine. Let us stay here kwa Collins.
Wacha niweke hii point kidogo. Ah, ah, kuna hii kitu nilifanya investigation nika notice. Wanaume wa Kenya wote wameenda majuu wamekuwa washoga. Steve Nice ni shoga. Menes ni shoga. Arwa ni shoga. Nani tena? Wanaume wote wa Kenyans wameuko ni washoga wote. Geoffrey ni shoga. So wacha focus na nani? Ehe.
Focus na Kolo. Kolo wakati mboro yake ilivujwa, ndio unajua mimi nilikuwa nafikiri ni kibamia.
Eh.
Juu hata ukiona ni mtu anatembea, mi nafikiri ai, kwani huyu alikulangwa na kaswende ikapona.
Ehe. Ah.
Until the mboro, guys, comment section semeni kama nasema ukweli ama uongo. The day mboro yake ilikuwa leaked, sijui ilikuwa leaked na nani, I don't know. Hapo ndiyo market ya Kolo imeshoot na ikaenda juu na akakuwa na kiburi.
Oh, thank you. Thank you. Uh-huh.
Am I saying the truth, guys?
You are telling the truth, by the way. Uli market boro ya Collins.
Na Liz is compliance. Liz is okay. Hata Kolo adinye wanawake wangapi, bora wamepata pesa. Liz does not care. Wako pamoja.
Ah.
Bibi yake ni Liz. Hakuna mtu mwingine.
Mali safi.
Lakini bibi ya Coloni Liz, wanawake hata mfanye nini, Liz hawataachana na Collins.
Mali safi.
Eh.
Na napitisha salamu ya Omondi FM kwa shosho yangu akiwa pale Alego Usonga. Namwambia nimemiss sana.
Eh.
Huyu kijana si ni mjinga. Sasa mboro ndiye nakupatia hivyo kiburi, Kolo. Na unajua he knows after hii scandal market sasa ndio inaenda kuskyrocket after hii scandal.
For the first time Nyako amenisupport. Nyako, asante sana kwa kunisupport.
For the first time Nyakama kusupport.
Asante.
Eh, na huyu nani ametugift hivi? Hata tutumia Lion Nyako. Huyu ni nani? Wacha nimfollow. Ni best yako.
Hata mimi simjui.
Guys, hebu mpe.
Lakini Kolo pale kwa gari, mali safi.
Kolo ananichukia na ananifollow.
Kwa nini imeenda?
Thank you so much for gift. Eh?
Unaona pale kwa gari?
Eh, hapo Kadama.
Wakati Kolo alikuwa anajifanya ati Liz ndio huyo ako hapo nyuma.
Kadama hisia.
Ai.
Eh.
Hawa watu walisikizana, fanya hivyo, acha mimi nikae hapa mbele na ndere.
Kwanza hiyo siku alitoka kumtomba, huoni vile alikuwa amechoka, ati anajifanya ati analia ati mama ame.
Ati weka hapo nyuma.
Huyo alitombwa hiyo siku akakuwa confused.
Weka hapo nyuma, mimi nikae hapa na ndere tujifanye hatukukuwa pamoja.
Ati Mama Liza amekufa guys. Mara ngapi?
Walikuwa pamoja.
Nimeona King Master hapa guys. Geoffrey, huyu ni Geoffrey kweli? Geoffrey. Geoffrey.
Kitu guys, wacheni niwaambie kitu.
Guys, kwani live.
Let me say something. Kama huyu dem hata succeed kuchukua vitu zake kwa Kolo, which she will not, I promise you. Kolo atadinya huu dem tena, come rain come sunshine. Write it on the wall. Nyinyi pigeni tu hapa kelele. Mimi nishasoma anga.
Lakini Nyako ule dem amependa Kolo hata mwacha.
Bado atakuja kumdinya. So the thing is, guys, let me tell you something. Tuseme tu Kolo ametushinda akili. Within 8 weeks ushafurnish nyumba na 2 million. Kolo ametu hata watu wa tap tap sisi wote we are out.
Lakini Nyako, tutafute cha maana tufanye. Ukipata pesa mingi tutafute cha maana ufanye kitu cha kuletea pesa. Why do you have to
Lakini mali ameniangusha, angenunua land.
Yeah, angenunua land.
Angenunua land na hiyo pesa. Ati gadget sijui nini hizo sasa ni nini?
Eh.
Eh?
Nani King Master? Huyu ni ule aligongea King Master, by the way, King Master karibu. Nyako, King Master karibu apigiwe.
Sasa kaswende ya King Master ndio kaswende ya Kolo na kaswende ya Cindy ndio kaswende ya Kolo.
Nasikia Jennifer
Malisafi pia alishadinya Cindy, kaswende ya Malisafi ndio ya Kolo na ndio ya King Master. Si mtauana hapa.
mimi naye ni uongo. Umejua mimi naye ni uongo.
Cindy si alisema ulimtomba.
Kwangu naye aliniwekelea Nyako. Ah, kwangu naye aliniwekelea. Sisi aliniwekelea mimi.
Are you sure?
Ah, mimi naye aliniwekelea Nyako.
Okay.
Malisafi umefunga, sema ukweli. Umefunga?
Aliniwekelea. Umejua we Nyako.
Mm?
Wakati ulinyongesha pale Big Daddy, umesahau mali ulinyongesha kwa hiyo kitanda.
Mimi sikunyongeshwa, mimi nilikuwa set up. That was a setup.
Ya ndio nasema si hapo anajua hata mali.
Na mimi sahi ni lesbian. Can you please address me as a he, not a she? Mimi nimevuka hiyo mrengo, mambo ya mboro usiniambie. I'm dating a woman. Thank you. Sahi ninanyonya kuma. Hey, hebu tuheshimiane kwa hii app.
Alaweshe. Umeche
Eh, huyu ni nani anatugift? Zuri Lax.
Hebu acha niweke huyu gifta yangu kwa nini kwa guest mazee watu wamfollow.
Zuri Lax anakuosha. Hebu nioshe pia mimi Zuri Lax.
Relax, hebu tuma roast niko wapi kwa guest? Watu wa kufollow mazee. Umenigift sana mazee. Hata Lion naona akituma Lion.
Mimi sahii nanyongesha wamama. Mambo ya mboro nimeachana nayo.
Ah.
Eh,
Ako wapi? Hebu tuma roast nikupandishe. Eti?
unapandisha tena gifter. Tuwache tu gifter atume gifts yao.
Yeah, at least nimefanya ya sawa. Nisatuma Lion. Umejua anakaa udogo.
King Master, King Master pia wewe unataka ununuliwe vitu za hao, hujatosheka?
Ta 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 one man away. Hello. Wewe. Yeah. Kiasi tu niko kwa kelele dakika moja nilipe huu mtu wa Prado aende kwanza. Dakika moja.
Aya, nyana wenu tuma guest request. Uko na chai? Nyana wenu sijui amenitesa hapa, sijui kuna mtu afaa mlipe sijui nini. Ah.
Eh,
Lakini wacha nikwambie, wacha ni Collins akule wanawake.
lakini unaona huo dem akichukua vitu zake kweli?
Wanawake wazima. Ule ako na pesa anaweza chukua.
Mi sioni, sioni,
Kenya mmoja if you have money you can. Lakini anaweza acha because nini amependa Collins.
Ni ngumu, ni ngumu.
sioni akichukua hizo vitu, hata mpige kelele kiasi gani.
Huyo dem amependa Collins. Huyo dem amependa Collins kweli.
Kisheria ni ngumu kwa sababu zile risiti zitaangaliwa nani alikuwa ananunua.
Eh.
Kama alikuwa anatumia Kolo do, Kolo anabai. Ile ni story tofauti. Alafu kwanza story ya mapenzi.
Movers wameendea vitu. Are you guys serious? Kolo, hebu fungua hiyo kamera, kumbe unanyang'anywa vitu.
Ni uongo, hakuna movers wameendea vitu. Hakuna movers wameendea vitu. Hakuna, trust me, hakuna.
Natuma salamu kwa shosho yangu akiwa Alego Usonga, anaitwa Trufena Leo Nyaralego. Ako pale Alego Usonga.
Na sasa leo uliachana na mama ukaenda.
Ulikuwa nadhani jana ulikuwa nadhani unaweza nishika Kolo.
Sasa hii chai haina sukari guys, na vile hata sijalala surely.
Mimi ni noma.
Imeisha. Huyu msana atachukua vitu. Ule msana amependa Collins.
Ah, hii chai haina sukari. I'm so disappointed. Sasa hizi ni gani?
Ule msana amependa Collins. Ulikuwa unataka aenda achukue vitu, hatachukua. Ule msana amependa Collins.
Mi nilikuwa nataka rudi Kayole.
Mali safi kao gik moko ok yot ga. Ipani kao gik moko no yot ga ka giparo ing'e TikTok kae dhano tega Ok oyot.
Hawezi chukua hivyo.
Kara ng'oth maber kokidwa ni nyako no kaw giki dhi ng'othe. Wuondo wa gi koko e TikTok ka.
Ah, ni mbaya. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Anyway, Collins, you are using your Buruwen. Thank you so much. Lakini Collins, round hii ukipata mama mzuri tufanya kitu. Lakini Simba Jike pia alikula hivyo akaacha.
So hii chai ni nduvya na vile TikTok Kenya ime hey. The way hata sijalala.
Ule mfans wote Omondi FM, kila mtu aseme hi.
Nyako, ule msana amependa Collins.
Huyu kijana kuna kiburi juu ya imboro yake, anaitumia vizuri.
Hawezi. Ya, ule msana amependa Collins hawezi.
Hii mboro yake ndiye anatumia vizuri.
Hawezi.
Sasa mimi sasa sina budi.
Yeah.
Team Omondi FM sema hi. Omondi FM have it.
Eh? Omondi. King Master, Omondi tuko na King Master hapa. Omondi.
Hey. Haya.
Ehe.
So I'm streaming here in Utah. I'm still waiting for the
Na Kolo, hebu ngoja kidogo King Master. Kolo, kwa nini uligongewa kama uko na mboro mzuri?
come for me.
King Master, congratulations, congratulations kwa kumgongea.
Kwa nini uligongewa kama mboro yako ni mzuri?
Thank you so much, my dear.
Au kama mnashare kuma kama uko na ni mboro mzuri? Let me ask that question now.
But Omondi kumbe unaweza gongewa.
King Master, congratulations, congratulations.
King Master, ulipata hiyo virago imetekerenywa vizuri ama?
I could expect that Kolo.
Sura
Take it to the bank, huh?
Ne, iniweri gi gifta. Concentrate kwa content.
Aha.
Hey.
Aya, sawa. Gifta pia ni muhimu Nyako, usione hivyo. Ehe, endelea.
Enango ibe Malisafi baru yo bwana. Haya, se Nyako unasemaje?
King Master, hiyo mali ulipata kama iko intact ama imesambaratika?
Ah no, bado iko intact. Huyu jamaa kuingia vizuri.
Na we unasema iko intact ndio upite na huyo msichana.
Mimi ndo niliingia vizuri. Nipite naye aje?
We King Master, mbona ulitoba Big Daddy?
Na nilishapita naye.
O, kwa nini Kolo ametoroka?
Kola hawezi kaa platform moja na Collins na King Master.
One man, one man awelo. One man. Yeah.
King Mama. Kola hawezi kaa platform moja na King Master we.
Rudisha Kolo hapa, rudisha Kolo, tuko na maswali.
Kolo rudi hapa, Kolo ringo, kimbia.
Kolo duogo kae, vile huwa unatuchamba guok, rudi hapa.
Kolo rudi hapa. Kolo.
Duoke kae, anajua kuchamba watu sana.
Kolo ameepa. Mwanadada, hebu muhapo kama gogezi. Nani utabaniwa juu ya pombe? Ala King, hata huyu King Master.
Not alcohol. Ini maji.
Na King Master nimesikia umekimbiza.
Niokea serum.
Nasikia ulikimbiza watu, uliwacha msichana kwa police station.
No, I was just doing 1 2 testing on my feet if I'm fit still. Sawa sawa.
Ehe.
And then I show my talent in the bridge.
Eh.
So I'm still waiting. So that
King Master, si ungengoja wewe ununuliwe gari ndio ugonge. We na wewe.
Ati
Ungengoja ubaiwe gari. Huo demsi yako na do.
dong inti kia gima dhi dong ang'isi na rach ga to.
In dini mie music kose nyiew ni mtoka.
Wacha nikwambie Nyako.
Yes.
Nyako.
Yeah.
Mimi I have a big secret, sitaki kuongea.
Tuguzie kidogo, tugusishie.
Walai, you will surprise King Master is dating this lady after this. Oh, thank you. You will surprise.
Aha.
Because wewe unajua hii chai ilianza na wapi before nikuje hapa ile live.
Hebu tuambie.
King Master niongee.
Ongea.
King Master.
Achilia.
Ah ah, nimeomba, wacha nimuombe.
Achilia.
Ne ini
Achilia, achilia. Big, nani, Malisafi usilete huyu mtu hapa juu. I am dating somebody mwenye hamtaki, usimweke hapa juu.
ne Malisafi ne wuokuma.
Nani nani Big Daddy?
Huyo mtu amefly hapa, usimweke hapa juu.
Big Daddy Mutara hana mattress, anakaa mahali watu wako na mattress.
Haya, endelea. Hebu usema.
Aha. Aha, eh.
Aha.
Big Daddy alinyang'anywa mattress.
Si utu nini, utuambie.
King Master niongee.
Ongea. Achilia.
Guys, mi hata siku nitaachilia chai kwa hii app. Wacha nikwambie. Ule msichana asatoka kwa Umondi. Collins, kama uko hapa, huyu msichana asatoka kwako ako kwa King Master.
Officially.
Sure.
Aha.
Kwani jana walikuwa na nani ile time alikuwa live?
Alikuwa na King Master.
King Master alikuwa hapo.
Aha. King Master, hebu tu address.
Sijui niongee.
Kumbe
Client. Funguka.
Nifunguke. Haya.
King Master, hebu funguka.
Funguka.
Amesema kifunguke.
Funguka.
So jana, oh thank you.
Eh.
Jana
Eh.
before nilete chai,
Aha.
huyu msichana hakuwa na namba yangu.
Mhm.
Msichana alikuwa na King Master kwa nyumba moja.
Mhm.
I talked to the lady before nilete chai kwa simu ya King Master.
Mhm.
Umeona ile time King Master alikuwa live na kwa huyu msichana alikuwa live.
Mhm.
King Master was there.
Kwa nyumba walikuwa kwa nyumba ya King Master jana.
Walikuwa kwa nyumba moja.
Aha.
Nyako is true.
We
I talk before nilete mimi umoja Nyako before nilete chai, lazima mtu anipigie, lazima tuangalie hiyo uzito ya hii chai, umeona?
kama iko legit, yes.
Eh, lazima tuangalie uzito ya chai.
Aha.
King Master, si wewe huyo msichana talk to me through your phone. Ukweli au muongo? The question is, ulikuwa unafanya nini?
Pam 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 pam.
Collins, kuja usikie hii.
So King Master ashavaa crown hapa na hatujui.
King Master alikuwa na huyu msichana. Thank you, Roda. King Master was having, alikuwa na huyu dem.
Aha.
Guys.
Hii live ina bamba juu kuna gifts.
Wewe
Endelea. Wewe usiconcentrate kwa gift, endelea.
kuna gift. Nipe lion nifunguke. Nipe lion nifunguke. King Master. Guys, yesterday wakati tulikuwa na hii chai, mimi as I was not to come live yesterday.
Aha.
Ni mimi nafanya one of my salon renovation. Nilikuwa na mafundi huko.
Lakini hii chai ni tamu, mali safi.
Mimi King Master amenipigia. Akaniambia, "Mali safi, fungua live, kuna chai hapa, kuna mtu nataka kuongea nayo hapa." Nikamwambia ni chai gani? Nilikuja chai lazima utafute mguu yake, ni chai ya nani nini? Sikujua naongea na huyu msichana. King Master give me phone. King Master kana hapa. Umeniambia simu niongee na huyu msichana. King Master, mulikuwa pamoja jana ama mkuwa pamoja jana na Spirit?
So King Master, wewe ndio ulipika hii chai?
Jaria, King Master ndiye alinipigia.
He.
Aya, mali safi, ngoja.
Nikaongea na huyu msichana kwa simu yake, kwa simu ya King Master. I talked to that lady kwa simu ya King Master.
Aya,
King Master alikuwa na huyo msichana jana.
We.
Umejua nilikuwa na ficha juu ya security purpose of the chai, na vile King Master aliniambia nifunguke, wacheni nifunguke.
Na wamekuwa wakidate na King Master for how long now?
Unaelewa? Walikuwa pamoja jana, sio they have together yesterday. Leta Spirit hapa akwambie.
Mlete, hebu mlete.
Guys, hebu share na Spirit hapa. They will tell the truth.
Wewe King Master.
Ngoja, ngoja mali safi, ngoja mali safi.
Eh.
By the time nilikuwa nakupigia simu, I was having two phone, then alikuwa kwa simu ingine, sawa sawa.
Aha.
So hatukuwa na yeye jana, tulikuwa na yeye some other days, si jana, sawa sawa.
But ulinipea phone niongee na huyu msichana.
Yes, but funguka. No, I was having two phones, so nilikuweka kwa simu ingine. But funguka, funguka.
So King Master, hebu nikuulize. How did you meet this woman in the first place?
Okay, the first place I meet this woman ilikuwa birthday ya nani, ya Jennifer. Sawa sawa, tulikuwa Kayole ile wakati Jennifer alikuwa na birthday.
Hebu tuambie ni lini, when was that? December.
Guys, when was that? The birthday was December.
It was December, birthday ilikuwa December.
Yeah, December ikianza. Sawa sawa.
Uh-huh.
Collins mwenyewe alileta huo demu kwangu kuniintroduce, akasema huyu ndio King Master, msalimie.
Collins alimtoa wapi?
Nikamhug kidogo. Si umeniuliza venye tulipatana.
Eh, lakini nataka kujua Collins alimtoa wapi hiyo wakati mulimeet for the first time.
Come on. No, I don't know Collins alimtoa wapi. Sasa nikikuja na mgeni, for example, kuna mgeni wako, nitakuuliza umetoa wapi au sitakuuliza. Si, I will greet your friend, alafu nikamhug, nikasika hivi matako kidogo hivi nyuma, nikaona hey, okay.
Okay.
So after that tukaanza interaction hivyo, tukatoka tukaenda Kisumu.
Aha.
After Kisumu kuna madharau zingine zimeenda 1 2 3, so the lady was crying 1 2 3, so mi nikakuwa shoulder on lean on, na hapo ndio nilitake over.
Ulimpatia nani? Ulimpatia namba yako?
Ati
Ulipatia huu dem namba yako when you met?
ah, no, ni yeye alinipea.
Aha, okay. So who called the other?
Guys.
No, ni yeye alinitafuta, hata alisema hapa jana Mali Service ulikuwa.
Umesema ako na au kumpatia namba yako.
Yeah. Na Collins pia alisema wakati unajua hao watu walikuwa kwa BNB 3 bedroom. Ilifika mahali huyu dem alikataa kulala na King Master, kulala na Collins kwa kitanda.
Blessed.
Aha.
Yeah.
Akavuka kwa King Master ama?
Yeah, so
I don't know what the problem. Maybe King Master tuambie.
King Master, hebu tueleze juu hii story ni tamu.
Umesikia?
Ikabidi amevuka kwako ama?
So after that, so si tukaenda tu tukaanza interaction. Unajua kama you are a good person, you are a good person. And then when ladies, unajua ladies when they want this shoulder or lean on, kama unawafanyia madharau, at the end of the day mtu anakuwa na respect na yeye, ndio sasa watakuwa wana make friends.
Ah,
Yeah. Na
exactly. Yeah, that's true.
hapo ndio tulianza kuzoeana na yeye, na hapo ndio sasa kaende kaende, na hapo ndio sasa tuende nalo. So the respect I give this guy, this guy used to, alikuwa ananitusi left, right and center. Mnakumbuka? Oh, King Master ako wapi?
Aha.
Oh, ako na nini? Oh, ni nini? Nikasema okay. Yo bro, I wanna show you what you have never even left. Even you, when you hear, utakuwa na depression.
Yeah, akakuja, so we are together. We were together.
Ebu nikuulize King Master, kabla tufike huko, you are together. So mumekuwa mkidinya udem in turns ama ni aje? Sielewi.
In terms, what do you mean?
Unadinya anarudi kwa Kolo, Kolo anadinya anarudi hivyo hivyo. You've been in turns or how has it been?
No, I was the perfect one. So bado hajaienda huko.
So mmekuwa mkishare all along.
Hajaienda huko. Asijui kama ameenda huko mimi. But the most of the time alikuwa huko.
Ah, so you've been sharing. Okay. So at long last ameamua abaki na wewe.
So hata kama tumeshare, but the real deal is he was not mine, but nilimgongea Kolo. That's the fact.
Umekuwa ukimgongea, si ati nilimgongea, umekuwa ukimgongea.
Yeah.
So udem ameamua kubaki na wewe.
Atakuja tu ambia.
You are the man of the house, tuambie. We want to know.
Eh, twende nalo.
But do you know Nyako, remember
Ah.
King Master was talking. King Master alikuwa anaongea. Si nimekwambia before tulete chai hapa. King Master is the one who called me niongee na huyu msichana kwa msichana hakuwa na namba yangu. So they know each other, they meet.
So udem ndiye amekuwa akipeleka King Master for holidays.
Onekana mimi naisuku.
Because King Master has been going for a lot of holidays in Mombasa.
Prezo, Prezo, hata tukiwa Mombasa, huyo msichana anapenda King Master, wacha tu.
Eh.
Alikuwa anampigia na video call wanaongea.
Ah, guy. Na vile Corona anajifisha ako na mboro. Kwani what's happened?
Kwani Kolo hajui nini kudinyana? Ni mboro tu ako nayo.
Mi hata sikuwa najua huyo ni demu wa Kolo.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa na mboro lakini hajui kudinya.
Mi najua ni demu wa King Master vile introduction ilikuwa.
We?
Wacha nikunywe maji kwanza.
So wait, nani? Nani Mulgodes, huyu dem alikuwa Mombasa na Kolo na King Master. Ama?
Au nani alikuwa venye nani venye King alikuwa Mombasa, huyu dem was aware, like they were on call, they were talking, she was checking on Kolo, like nani on King. They were just like in love. Kila anaambia King kila kitu, yani kila kitu King alikuwa anataka anamfanyia. So they were communicating, but mi sikuwa najua huyu dem ni wa Kolo, mi nilijua ni wa King.
Thank you.
Eh, so they have been talking.
Guys, chai ni tamu kama gift. Chai yako hakuna kitu chai kama tamu kama gifters wake.
I think huyu Gift anacheza na nini yako, Gift Gallery or something. Yeah.
Ya acheze cheze hata afike kwa Lion.
Atafika hata atapita.
Nitamshukuru sana. Akifika kwa Lion nitashukuru sana. Aya, tuendelee. Murugodes.
Ah ah, ebu tusikie hii kitu from the horse's mouth.
Amwambie King aongee sasa. Mi nakuconfirmia tu like wamependana for long.
King Master, King Master.
So,
Amia nyako ya
So what is the stand? What is your stand now?
stand.
Eh. Stand yenu ni gani kama familia?
stand yako uko na udem ama?
At what is my stand?
Yeah.
Eh.
My stand. I can't say yet here right now.
Hiyo ni private. You have big plans for each other.
Lakini King Master uliconvince dem ya wenyewe aje mkafika nao kwa nyumba
Yeah.
Si ni mboro, ni
yako.
Bro, mimi
mchezo. Huyu Demsi amependa, amesema anapenda mboro. Yawa.
wacha nikuambie mali safi. Mali safi.
Prezo anapenda King mpaka anaitanga tu King babe,
Ah.
Yeah.
babe, babe, babe.
Ni mchezo. Ni mchezo kitandani.
Hivyo tu ndio anaita King 24/7 babes, babes. Hata nashangaa hajamuita huku online.
Nimeona King ameingia Omondi amekimbia.
Anatusikiza, ako hapa. Na Kolo vile anajua kuserve chai za watu. Hey.
Lakini wacha nikwambie
Unagonga
Hii
kusema kweli Nyako.
Liz na unajifanya unagonga malaya, kumbe malaya
hii
Wacha nikwambie Nyako, hii TikTok will humble you.
amegeuka something else. We?
TikTok will humble you. TikTok can humble someone.
Mi huoni imefanya nimeacha kudate wanaume?
Sasa wewe ulikuwa na date watu kama Big Daddy zile matakataka.
Eh? Imenifanya nimeachana na mambo ya wanaume.
You can't even afford mattress yake.
TikTok will humble everybody here.
Kama haijakufikia kwa
Prezo,
TikTok is hapo everywhere.
mlango guys, wait for it.
Yeah, I love something about Liz, bibi ya Collins. You guys amjajua, mmejua Kolo juzi, mi nimejua Kolo for a long time. Hadi scandals ilikuwa inamshikanga na mama za kufua, ambapo hiyo time hakuwa anaingianga live, alikuwa anatoanga hao wasichana kwa comment section. So first scandal yake ilimpatanga na dem mwenye alikuwa anafua nayo, and that Liz, she's always aware na personality za nanio za Kolo. So Kolo akipatanga dem anasema ako na baby mama.
Who is calling me? Call me. Who is this?
So these scandals zenye zinafanyika, nyinyi ndio mna feel sorry, but she's okay with it.
Of course, Liz hana problem, bora pesa inaingia.
Yeah. And she can't deny because I have evidence. Even that Kolo can't deny.
Si hata ye kuma yake iko kwa Telegram when she was trying to get money to survive. So for her, bora pesa, she doesn't care.
Exactly. So she's always okay.
No dignity, no nothing. Bora pesa.
So she's always okay. And even when Kolo is dating other women, so long as she's being financed, the kid is being taken care of, the rent is being paid.
And I think hata ye pia anadinywa at the same time.
Yeah, they're like open.
Yesu uniokoe sasa.
So King Master, you are the winner kwa hii ujinga ama?
King Master ndio winner by the way. So bana Kolo amenyamaza.
We
Ukiona Kolo nyamazangi. Sasa Kolo anakuambia congratulations.
Apenji King, kwani nyako mani wuoyogo ni kare ni makolo to kare upek. Eh.
We King Master, kuna kitu sijakuuliza, hebu nikuulize.
Mali safi.
Eh.
Mimi sijui nini inaendelea lakini I support sijui watu wanasimama na nani. Mimi nasimama na kila mtu mwenye kwa against ya. Wanasema ukweli.
Lakini ngane Kolo,
Ni angadi. Angadi.
Get them follow my gift.
wewe Kolo,
Kuna magadi.
Kolo,
Sawa. Yako pole.
wewe sikiza, the fact is hata kama umebaki na vitu za nyumba, lakini you have been beaten in your own game.
Bro, angadi redo. Nyako ngoja kidogo niko kelele sitasikia advice. Ngoja kidogo.
You have been beaten in your own game. Go.
Niko kwa kelele sitasikia advice. Ngoja kidogo.
Ati good.
Lakini TikTok King Master. I salute you cause where lakini ile ya Kioi ni uongo. Umeona ile ya Peter Kioi, hiyo naye ni uongo.
Lakini ile akipita Kioi hapana. I don't also agree with it.
Ile naye uongo.
Hiyo ya Kioi.
Angetuletea receipt hapa haraka haraka. Pita Pita anapost kitu haiko.
Lisa Peter Kioi anakuwa na evidence hawezi kosa.
Eh, ni ukweli.
Hiyo naye ni uongo eh.
Ile yake naye hapana. Sijakubali.
Eh. Eh. Hiyo ya Kioi naye ni uongo.
Kioi yako hadi na Kioi anakuanga na evidence ya kila kitu hadi mwenye
Ati vitu zinatolewa. Vitu zinatolewa wapi?
Vitu zinatolewa.
Si ule sister ke ule dem amesema vitu zinatolewa na mi niko sure 100 hizo vitu zinaenda.
Ati anahama. Nani anahama?
Kolo, Kolo anahama, landlord amempea notice.
Nani na ama Collins?
Really?
Ala.
Eh.
We?
Ah, TikToker.
Hivyo ndio huyo sister ke nani amesema.
Kolo umevaa noma. TikTokers ni uongo.
So anahama hapa kisirisiri na nani ajui? Hebu leta Spirit hapa mali safi.
No, huyo sister, huyo kazini yake huyo
Spirit is here. Oh, thank you so much
Ambia
Spirit ndiye
Ule
Spirit vitu zake
amesema.
Thank you so much.
zinapelekwa sehemu nyeti.
Si uongo cause akiinform kila kitu ilikuwa hadi live
So na Nyako, Nyako,
Eh?
hadi akisema Kioi ametoka.
the thing is,
Eh.
what Kolo don't want to hear, saa hii wanaendea vitu.
Ya, mali safi niko busy na hama, niko busy. Na hama hata venye
Yeah, walikuwa
Eh?
venye sahi niko na hama, niko busy sana.
wanaendea vitu.
Na hama.
Hao watu walikuwa na
Ati nani huyu Kolo anataka kuhama.
Ya, na hama, na hama.
Hebu sema King Master ati.
hao watu wamesema wako kwa njia, kila kitu is gonna be finished there. So let's wait. That's the facts.
Oh.
Aha. So something is cooking.
Yeah. Something is cooking.
Huyo sister ke walikuwa wanaenda na movers
That's why that's why I'm here, nimekaa hapa. Sasa salamu alaikum.
kabisa.
Umekaa wapi? Wewe uko wapi King Master?
We
Sisi tuko hapa.
Kwa hivyo tutegee video itakuja vitu kiama.
wololo ya ye. Sasa Kolo hatacheza boombox tena.
Tena kila kitu ni huyo dem amesema seats, yani vitu zenye amehesabu zenye
Na Kolo alinunua mpaka washing machine akaweka kwa nini?
Huko juu ni moja nangoja nije nimeacha samaki.
si yake.
Kile alinunua hiyo ni hizo dem alinunua za
Hakuna kitu alinunua, ni TV tu alikuwa nayo, but huyo dem alimbuyia TV ya 75K.
Sasa ataanza kufua na mkono tena.
Hadi simu inakujiwa Kolo, hadi simu,
Pam pa pa pam pam pa pa pam pa pa pam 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 pa pa pam
Wololo yaye.
hadi simu
pa.
Mpaka tudo inaenda.
wanaendea, hadi tudo, hadi viti.
Ria.
So King Master, King Master, King Master, kwa hiyo tutulie, mambo inakukiwa.
Niambie, niambie. Yeah, nyinyi mtulie tu, there's no problem in that.
Eh. Na wamesema watasimama na Kioi.
Just relax. Yeah.
Kioisi amezaa toka.
But mimi, so mimi on the other hand, sikiza nani Kolo, mi on the other hand, mi wamenielewa venye jana ilikuwa, wamenielewa.
Eh, si venye like
Sawa sawa.
wewe sasa juu ya mapenzi ndio maana ungeelewa, eleweka.
Aya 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 aya, mali safi tia.
Pita Guys, Peter, nani kipindi ya Peter yuko hapa?
We Kings, hebu tu update what's going on.
Something is cooking behind the tent because they said they're gonna finish everything there.
Hebu niandikie kwa WhatsApp, sitasema.
Yeah.
Kwani bado uko na WhatsApp ya King?
So.
Kwani nitoe? Mimi King ndio nimemweka kwa limelight. Angalia huyu.
Ile wakati nilikuwa nataka mwana
Mlimjulia King Master wapi?
Walimjua kwa Gugu.
Koma.
kwa Google Nelson.
King, niandikie WhatsApp.
Guys, huo sio Peter Kioi. I don't think that huo ni Peter Kioi. Hebu hata tumsikie, lakini I don't think ni yeye. King Master ameenda kuandikia Nyako WhatsApp ama?
Yeah, of course. Why not?
Hebu pandisheni Peter Kioi, pandisheni Peter Kioi. Ni fake Kioi, I don't think.
Huyo alikuwa
Peter Kioi nasikia amepewa eh?
huyo kwa akaunti yake yakuwa yeye.
Ninajua Peter Kioi amepewa notice asiongelee story yoyote kwa TikTok.
Huyu gifter si atusalimie.
Hi, ngoja tusalimie Suri Luxi. Hi, how are you? Ngoja tusalimie.
Zuriel.
Anaweza tutumia Lion. Suri Luxi, how are you? Ama ni Suri?
Tumwambie asante.
Sema ni Zuriel yao.
Suri Luxi, thank you so much for your support. I really appreciate. Guys, kindly follow Suri Roski.
Mazee
Guys, mmoja mtu akisupport hivi. Mmoja Nyako watu kama hivi wana
umesema suri, suri, suri.
Hey, askofu tema udakuoko. Askofu osechopo.
Askofu is here.
Haoni hawa. Hey.
Jafuoko
Askofu
Au kajalala tangu jana.
gikeyo.
Hey.
hajalala au kajalala.
Au kaenda umeze Brufen.
Kwani kuna usingizi yenyu imepotea?
Lakini wacha nikuambie, lakini nataka kuambia kwa hii
Hakuna.
Yes, good.
app, jaribu karibu app, jaribu kuwa rafiki ya watu wa chai, hata kama wawili waweza kusupport. Yaani kila mtu hakuna mtu anasupport Kolo. Yaani TikTok. Of course wajalala mpaka macho kafura.
Comment section inamsupport.
Safi. Hii chai, hii chai imechukua number one.
Eh? Eh.
Ah, hii chai ilikuwa moto.
Lakini if I tell you the truth,
Hii chai ya after
Hey, Zuri, Dankeschön. Thank you.
Zuri, thank you.
Hii chai ilikuwa legit.
so auka.
Yes,
Hujalala.
Sana.
ni saa 3 bana na 24.
Au kajalala? Mm-mm.
Ni saa 3 ukajalala.
Ukaenda uchukue nap kidogo.
Wow, Zuri, thank you for gifting us. Thank you so much.
Thank you, Zuriel.
Sorry, thank you for the support.
Be blessed.
I really appreciate. So auka wajalala.
Zuri.
Lakini mali safi.
Eh. Guys, usikuja hapa hata hatimia hakuna, umekuja kuenjoy guest yangu, umekaa wine kwa mdomo.
Sisi tuko na
Takataka hii.
Lakini huyo Zuri amekujengea siku.
Ya, amenijengea.
Zuri, thank you so much.
Alafu mtu huyu Clara ni nani?
Wow.
Hata atumia hakuna hapa
Thank you,
Zuri, thank you.
guys.
Zuriel.
Moderator. Moderator, nikipata mtu ametuma mtu hata hajatuma atumia hapa nita block. Mimi nawaletea chai tangu jana, hakuna hata mtu atatuma hata atatumia.
Thank you, Zuriel.
From yesterday. Hebu drop huyu Clara.
But Zuri amefanya vizuri.
Who is this?
She has done so well.
Ya mimi tangu yesterday nawaletea chai.
Too many had me.
Clara toka hapa.
Yeah.
Aya, auka, hebu patia King Master maswali.
Ma'am, ma'am. Hebu acha nimalize nikupee udaku.
Me, honestly speaking,
Acha nimalize hapa nikupee udaku.
King Master, mimi sina kitu ya kumuuliza juu hao watu mimi niliwaambia watafutane na Collo waongee. Hao watu wakikutana watapigana vibaya sana. Acha
Tena hiyo ni ukweli, hiyo ni
Walai mali imefika naye hawataelewana.
Hao watu
ukweli, hiyo ni ukweli.
Mali imefika hawataelewana.
Si nimekwambia nimalize hapa, nikwambie.
Hao watu wakipatana itakuwa vita.
Hiyo nasema kweli.
Kwa nini wapigane?
Na imagine hawajaishi mbali, wanaishi close sana.
Kwa nini wapigane?
Sijui
Prezo, hujasikia venye wanaongea kwa ground, huwa wana fight kwa ground, wacha TikTok, wana fight kwa ground, jogo nyalo dhawo marach, ok ginyal bedo kamoro achiel.
Kwa nini wapigane?
Dong gilaro giseriwo ng'onyo achiel aparo.
nikuulize Nyako, acha nikuulize. King alikuwa na Collo Kisumu na huyu mrembo, alafu akirudi Collo anaona video kama hii, King Master ako kwa mrembo like, na huyu ni rafiki yako.
And where is the problem? Si siku hizi kuna kusharing.
Ah, watu watapigana vibaya sana,
Sharing is caring.
Watapigana, they will kill each other.
watapigana vibaya sana, sikudanganya.
Mimi sioni shida hapo, wacheni kublame King Master. Usijaribu kupigana na nani na Collo. If you want to be a good person, make sure
Nimenunua tu mtu mwenye ata nini
Aya,
huyo dem
atasikia njaa mchele.
Nyako,
amekuweka kwa maisha mzuri kushinda Collo.
Nyako, Nyako, make sure
Nimekula mkate zilikuwa pale.
Usipigane na yeye,
me I'm telling you this for free. Auka. Collo, mimi na wewe hatuwezi pigana na Collo because me I'm above that Collo.
Ya mkate ndio hiyo.
Anya achukua dem haya
usijaribu,
Pele amezitupa.
So now we are not
usijaribu
Amekula.
fighting. We are fighting with brains.
We, King Master mwenyewe Collo amebeba gym.
Sawa sawa.
hapo sasa.
Collo Collo amejaza.
Bro, sikiza Malisa, you don't know me well. Nani alijua naweza kimbia hapo?
Pele anapendanga kitu mpya.
Who knows?
Ah.
Nani alijua watu watano wanaweza anguka chini at the same time nikienda? Bro, now I'm fighting with brains. I don't fight people in the ground. We can't fight each other. I'm fighting with my brains, bro. We are aiming high. Sawa sawa? Haya.
Kabisa. King, congratulations
Akutoe kwa hiyo nyumba nani, King Master.
Lakini honestly tukiweka tu chai kando, tuweke tu chai kando, tuseme let us reason. King, your nini instincts nakwambia tu you did a good thing. Weke chuki na chai kando.
Hiyo swali.
Ah, we si King.
Ah, ah, wacha nimjibie alafu atajibu yake.
Ah,
on King's behalf.
King alicheza kama yeye.
Yeah.
Ukipata opportunity na uko njaa, si utakula. King, you did a good thing. Haya sasa mjibu auka, mjibu yako. Auka usitusetie hapa standards ati stand we koma.
Auka, Auka, I want to tell you this. I want to tell you this for free and no unbwogable in my face or in my side.
yes sir.
I want to tell you this.
Uh-huh.
In the same scenario, maybe some, perhaps even you have this scenario, maybe when you are in high school, ama maybe when you are in college thing. So nobody have a standard, bro. Kama imekupata, imekupata. And it's a good thing to me. And nobody will defend me.
Kwani mimi nimenunua mchele?
And according to arrogance ya Collins, he deserves it.
Nobody will do for me nothing.
Mchele, kwani mchele ile siku kutoka
And
100%.
Thank you.
nikaona mchele kwa nyumba.
thank you.
Yes.
And on top of that, Auka, we dedicate to Collins.
Collo ako na kiburi. He deserves it.
Siku hiyo hata
Ukipata mtu ameweka bibi yake vibaya kwa
nilikwambia kuja na mchele na
Oya
chua
nipike mchele.
gongea.
kabisa.
Kwani mchele
Vizuri.
You guys are heartless, man.
hakuna mchele, mchele hakuna. Hizo zilizotosha.
Lakini Collins alifanyia watu nini kwa hii app?
Hakuna hata.
Hata mimi moja nikwambie, mimi nafikiria watu wamenichukia kwa watu wamenipenda. Collins yako is too much.
Si juzi hatukununua last time nikipika pilau, si nilichukua
Yaani hakuna mtu ana support Collins kwa hii app.
You know shida ni mali safi na naambianga watu
tukuota kuota tu wenye tunabaki tukatoa vinini.
venye unaishi na watu determines a lot of things.
Hatukununua last time.
Like people should just learn how to live with people.
Pale kulikuwa na kuota
How do you interact with people? Unaona? If you've been very keen, Collo amekuwa akikanyaga like kila mtu, wewe uko na nini nini nini, unaona vitu kama hizo.
Ona sitakuja nayo.
Like kiburi
Lakini sasa unauliza mtu wako kwa kuna nini na hata wewe nyumba unalipiwa shwari na dem.
Sasa siwezi nikaenda
Shwari.
kiburi design nyingine noma.
Up tupieni. Sweeter yuko hapa guys.
Kauka, unanitafuta ufanye nini?
Auka nyinyi amuwezi ko amuelewi Collo. Collo ineno gigo poye gigo buoge gine
Amkumbuki Collo akikuja kututimua hapa TikTok juzi juzi hapa, ameona hizo vitu zake, anatuambia your time is up. A good dancer know when to akia nango. I'm like,
A good dancer
to leave the
really?
know when to leave the stage.
dance floor. Dance floor.
Eh.
The stage.
Eh.
Nani mgeni hii TikTok? Collo amekuja TikTok juzi.
Gigo opoye en mana ni ok
So now so
Nimenunua kwa ile kiwanja.
wuoyo.
the scenario is now I'm the good dancer.
Si kuna kwa ile kiwanja ingine, si nimenunua kadi mbili.
I know how to leave the stage.
Hiyo ya pili.
That's why I leave the stage, whether you don't like it or you like it.
Mzee nikienda alikuwa anamwangusha baba. Lori mzima kwa njia. Imagine mwili ni kama imebaikia hiyo. Hii njia.
Inauma lakini.
Unaona ukienda sasa ukiteremka sasa.
Eh, buda, mimi ukinigongea na nione vitu kama hii, walai walai.
Nyako, nimekuandikia hapa kwa inbox because sikuoni WhatsApp.
Haya, let me check.
Yeah.
Sijui kwa nini haunioni
Nimekuandikia hapa.
Nyako.
Zuri, Zuri, thank you for gifting us.
Big Daddy ako guest.
Zuri, thank you.
Ati usijaribu kuweka huyo mtu hapa juu, mng'ane mali safi.
Sisi
Eh.
Huyo mtu ako na chai za duvya, usimlete hapa
Inibo keto chai kai mali safi.
Malisafi
hiyo
Ibo keto mali.
chai nosekethore ma Prezolo sokoni koro kik ikethe kosebedo maber.
Haya. Sawa. Oh, Zuri.
Thank you, Zuri. Be blessed.
Lakini mali safi.
So, guys, comment section. Pull up your socks. Be nice to each other because we are equal at the end of the day. Whether you have a big platform or not.
Ongeza volume.
And inakuanga hivyo.
Hapo sasa.
So be nice to each other as long as platform ama hauna big platform, people
Humble yourself.
will be messy on you. So I'm the good dancer on the stage. Now I'm nakata rumba. Humble yourself because this thing can humble you. Sawa sawa.
I'm so happy today.
Mali safi.
So happy.
Na hii question hadi inaendea kila mtu hapa hadi Nyako. Mbona watu wetu wa TikTok moso side zetu za Wajaluo sisi, mtu akifanya mistake anataka tu tumchie, tuambie ulifanya vizuri, endelea. Ukicall out mtu
Hapo Peter ako guest. Peter yuko guest.
uko na chuki, uko na wivu, like kama hii ya nisikia akisema kwa ati vigeugeu kama kina uko ananichukia mara nini nini. Kama jamani, sasa mimi nakuchukia juu ya nini? Mtu akifanya makosa, should we just keep quiet, tuzidi kuambia endeleeni, umefanya vizuri? Mali safi, your thoughts.
Mchele mbili.
Ah, ah, hatuwezi, lazima tuambie watu ukweli pia.
Yeah, a true friend will correct you if, no matter how they
Ah, Spirit ndio huyo.
Huyu spirit ingine Huyu ni yeye kweli?
Spirit. Eh, ni yeye.
Au si yeye?
Mali safi mshushe
He's the one.
Huyu ni yeye.
He's the one.
Yeah.
Si yeye, ni Sudi.
Spirit.
Huyu ako na
Sudo ashaiba jina yake.
Ni sudo ya mtu.
26 followers, eh?
Haya, mtoe. Aki Kenyans surely.
Kenya wako busy bana.
Spirit wa kweli ako na 20 something followers. 20K I mean.
Lakini wacha nikwambia uka, huu King Master si mtu mzuri. King Master. Na uka mimi najua mali nilitoa hii chai, hii King Master sio mtu mzuri.
King Master ni mtu mzuri.
King Master ni mtu mzuri.
Me, I stand by King Master. I stand tena ninamsupport mpaka Timbuktu.
Yaani King Master, King Master Umejua vita ya King Master, vita ya King Master na Collins, King Master alikuwa anatumia, Collins alikuwa anatumia kifua, when King Master anatumia brain.
Yes.
If you don't know.
Yeah, so si amefanya poa ama?
Huh?
Lakini Malisafi, si huyu Kolo ndiye alipeleka huyu nani, huyu dem kwa King Master, na hao ndio wakamuinvite kwa ile
Si Kolo ni ameintroduce them kwa King Master.
Na yeye ndiye akamuinvite kwa hiyo trip. Wewe kama unabebaje mwanaume mwenzako na uko na dem wako? Si hata wewe.
Imagine mimi siwezi introduce best yangu kwa Jimmy.
Alafu huyo dem ni romantic kweli kweli.
Wacha nikwambie, Kolo aliintroduce huyu dem kwa King Master because this woman did not mean anything to him.
Because hata stress.
Alitaka tu huyo dem na kumdump.
Exactly.
Na katika ile harakati ya kuonyesha kiburi ya kila aina, hata ukisaidiwa na mtu, ndio Mungu akamlipia. Mungu akasema wewe hauna asanti, wacha nimpatie mtu mwingine.
Ni kweli bahati ikamponyoka ikaenda kwa King Master.
Exactly. He didn't care about that lady. He cared about the money.
Enda uka the river mi chak nyakipandi cause jiko fwenye to bo miye sum manege.
Lakini I feel for that lady.
Something that is so precious
Watakuwa watakapea sumu.
Something that is so precious to you huwezi anikanika kama wiu. Hapana, unaificha.
Exactly. He didn't care about the girl.
Exactly.
But ule msichana alisema Clinton Adwar alikuwa witness akidinyu.
Haki lost.
Ha?
Sijui Clinton Adwar alikuwa aliwaona.
Ne ne Malisafi, Malisafi, Gold Clinton adwari dhogi.
Mali safi hapana.
Gold Clinton adwari dhogi omera. Werigo.
Sawa.
Dong nyoro nyakweri nyakweri gino nyoro.
Chali Clinton Adwar.
Ketho gini.
Macha ng'ama kohero chae werigo. Weri gi story.
Haya, sawa.
Jok moko ohero chai kik waketi. Donge ineno ka wambe waling' aling'a.
Stories between stories Malisafi, stories between me and Kolo, me and Kolo.
Yeah.
I'm the actor and I'm the scenario of this scene, whether you like it or not. Sawa sawa. Wacha kutaja watu wengine.
So kwa hii story wewe na Spirit ndio main characters.
Yes, you are the main character of this story.
For now, juu wako in
Okay?
Kolo ni mpita njia.
love.
Ah, huyo ni mvuka mtaro.
Pass.
Si mpita njia, mvuka mtaro.
We
Twende nalo. Sawa sawa.
Take small.
Lakini Prezo, unaweza waambia ukweli kwa nini imefikia hapa uka. Ineno kapok mondo mi nyako nigi King ne nyamre. Ule dem by the way alijaribu kufind wa make peace kwa relationship yao na Collins, but Collins kuna venye alikuwa arrogant, anaongea rude cause alishajua ule dem amemweka place yenye haezi muacha. So by that time hapo anajua hiyo time huyu King Master anapatia huyu dem attention ile yenye ampati, unaelewa?
By the way,
So by the time huyu dem anatoka kwa relationship ashail. So yeye alikuwa nadhani anacheza ule dem, kumbe ule dem anamcheza.
so I remember, lakini kusema kweli Collins hakuwa anapenda huyu dem because I remember kuna siku tulikwenda kutoa Cindy. Do you know this lady was calling Collins anakata, Collins anakata, Collins anakata. Alikuwa kwa mlango ya Collins.
We